Share TV. Katika mateso tunashiriki furaha. Kwa maumivu tunaleta amani. Hata huzuni na kuachwa tunakupa upendo. Tazama Share TV. Together we testify. Subscribe our YouTube channel.
Hapa Marekani ndo mabinti walipata shida. Hapa Marekani si unajua mabinti na wenyewe pia kwa kutoka kujipendekeza. Na kwa ajali hii ya mkono huu nilikuwa nimetoka kuzini North Carolina. Tulikuwa na mechi pale na vijana wa pale North Carolina, najua wanaweza kukumbuka rally pale. Baada ya hapo nikawa kwenye kurudi, wakati wa kurudi. Wakati huo wa kurudi ikabidi sasa, nilikuwa na watoto wa sister. Mimi ikabidi niwatoroke kwa sababu nilikuwa napitia Makode. Nilikuwa napitia kwenda kufanya mambo yangu. Sasa nilipowatoroka wale watoto, nikaenda kwa huyo binti ambaye nilikuwa na date naye, tukafanya ya kwetu ya kufanya. Katika kurudi, mpaka leo hivi waga bado nakumbuka website za kuangalia video za ngono. Ziko kichwani.
Yes, mambo vipi ndugu mpendwa mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa Share TV all the way from Nashville, Tennessee. Ni mimi mtu wako makini Huseni Jeshi la Yesu wa Share TV, na leo kama kawaida vipindi vyetu vinaendelea, vipindi vyetu vinasogea mbele kadiri na vile siku zinavyokwenda. Nipende kuwajuza kwamba niliweza kubadilisha jina ya TV kulingana na mazingira na hali ilivyobadilika ghafla, ikabidi nibadilishe kutoka kama vile ambavyo mlikuwa mmeizoea hapo zamani kidogo mpaka sasa hivi nimeibadilisha kwa jina la Share TV. Lengo na madhumuni, niliona kazi ninayoifanya ni ya watu wote, na ikaona ikanijia maono ya kuibadilisha Share TV ili angalau kile ambacho ninachokifanya kiendane na jina ya TV yenyewe. Kama hivi muonavyo, nimetembea tena katika jimbo lingine. Mwaka uliopita nilikuwa Kentucky ya Bowling Green na leo niko hapa Kentucky ya Louisville. Kazi inaendelea kusonga mbele, tunapaa ndege siku baada ya siku, tunaendesha masafa marefu siku baada ya siku. Na kama mnionavyo hapa, niko na ndugu ambaye atajitambulisha kwa majina yake. Binafsi nimemuona mara kadha wa kadha kwenye mitandao ya kijamii, Facebook Live, YouTube yuko pale, I don't know, Instagram, kwenye platform zote ambazo sisi tunazifahamu ambazo tunazitumikisha, na yeye yuko pale, ni mwinjilisti. Baadhi yao amfahamu, lakini sisi ambao tuko naye karibu tunamfuatilia, tunamfahamu vilivyo vema sana. Na leo yuko kwenye kamera zetu za Share TV, atashare na sisi historia yake ya maisha kwa yale ambayo ameweza kupitia mpaka kumfikia kuanza huduma hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Siku zinaenda,
Zinaenda baba.
mambo mengine.
Mungu ni mwema sana.
Asante sana. Kwanza asante kwa kunikaribisha kwenye mji wako. Imekuwa kama surprise kidogo hivi kulingana na hali halisi jinsi ilivyokuwa imetubana sana. Ulikuwa na program ya kufika kwenye jimbo langu la Nashville, Tennessee Music City, lakini kulingana na hali ya hewa ukawa umecancel, basi ukanijuza njoo. Na nilivyo shupavu na mtu faster sana, basi nimeweza kufika hapa leo Saturday, siku nyingine ambayo Mungu amependelea iwe hivi. Unaionaje siku ya leo?
Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Niseme hongera pia hata kwa moyo wako huo. Umenibariki sana ndio.
Asante sana. Unaitwa nani majina, full majina yote ambayo unajihita watu wapate kukufahamu?
Mimi naitwa kwa majina ya Ulimwengu Milenga basi.
Hakuna la tatu, la nne, la tano.
Amna.
Evangelist vipi?
Amna. Mimi napenda tu kuitwa Ulimwengu basi.
Kwa hilo ndilo jina ambalo baba na mama walikutunuku wakati umezaliwa.
Ndio, hilo ndo jina langu la kitofu wanasema.
Amen, amen. Yeah, vijana tumekuwa watu wa kujiongeza majina. Mimi mwenyewe ninayo mengi sasa hivi kulingana na kazi tofauti ninazozifanya. Ni vigumu sana kuyataja yote hayo, lakini nifahamu kama Hussein wa Share TV Na hilo ndilo jina litakalo kukusaidia kunipata mimi endapo utanitafuta. Ukiwa na historia yako ya maisha ambayo nataka kuitoa, nitafute kwa hilo jina. Niko kwenye platform zote, lakini pia namba zangu nitaziweka hapo kwenye screen kwa yote anayetaka kuitoa historia yake, mikasa, shuhuda, yani vitu mbalimbali, matukio yote ambayo wewe umeyapitia, mimi niko hapa. Na sasa hivi natarajia kuvuka bahari, itakuwa mpaka nchi zingine huko. Kwa hiyo thousands of people watakuwa wanatufuatilia, millions of people watakuwa wanatufuatilia kadiri na vile Mungu atakavyotujalia. Kazi inaendelea kuwa kubwa sana. Sasa kuna watu milioni hapo watakao kutazama na wanategemea kusikia ile kweli iliyoko moyoni mwako. Ufunguke kila kitu, utuweke wazi, step by step. Time ni ya kwako, tupate kusikiliza yale ambayo umeyapitia nje na ndani. Mungu anakutazama, yuko hapa, lakini pia shetani naye yuko hapa. Kazi ya shetani ni kudidimiza kile ambacho nataka kukitoa iliyo kweli, ili ibaki moyoni mwako, ufe nayo mwenyewe. Lakini Mungu pia yuko hapo, upate kuambia watu kile ambacho umepitia, ili wapate kukujua zaidi sana na wapate kukufahamu kweli umeitwa na Mungu kufanya kazi yake iliyo ya makusudi kwa ajili ya watu wale ambao Mungu anataka kuwaandaa. Vipi, historia yako ya maisha ilianzia wapi? Kwanza ni mzaliwa wa wapi? Ulizaliwa wapi? Jina la baba, mama, marafiki, I mean brothers and sisters, familia ya watu wangapi, vitu kama hivyo.
Ndio, mimi kama nilivyotanguliza kusema kwa majina anaitwa Ulimwengu. Ni mzaliwa wa Tanzania, miaka ya nyuma sana hapo, sitotaja miaka lakini mara kadhaa niliwahi kuongea hata kwenye platform zangu. Kwa hiyo kwenye familia yetu ni familia ya watu 11 na mimi ni wa tisa. Mimi ni wa tisa na kuna mmoja tu ambaye, kuna wawili ambao washafariki, mmoja alifariki akiwa ni mkubwa, ila mwingine alifariki bado ni mdogo.
Pole sana kwa kufiwa na ndugu. Ni safari yetu sote. Juzi tu tumefiwa na ndugu, unamfahamu Lubonga Lomenge, bado watu hatutamsahau. Kumbukumbu bado zipo na ni vigumu, alikuwa mtu wa karibu sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Historia yako ilianzaje?
Mimi tangu kuzaliwa kwangu nilizaliwa nikiwa ni mtoto wa tisa katika tumbo la mama. Yaani ni mtoto wa tisa katika tumbo la mama na baba, alafu ni mtoto wa tisa pia kati ya 11 katika tumbo la baba kwenda kwa mama mwingine. Kwa hiyo mambo kidogo yamejivuruga hivyo. Lakini historia yangu ilianzia kwamba nilipozaliwa, mimi nilizaliwa na nikalelewa kwenye familia ya kilokole, ulokole wetu kama tunavyojua vizuri. Mama yangu alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Parable. Ilikuwa pale juu ya dini ya Waislamu pale EN, kanisa fulani pale. Kwa hiyo nikawa naenda pale kushiriki na kurudi. Lakini baada ya hapo 2015 ikabidi nijiunge moja kwa moja na kanisa la Neno, kanisa la Waneno, ambapo pale mjomba wangu ndo alikuwa ni mchungaji. Na nikaishi maisha hayo pale kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa hiyo baada ya hapo tulikuwa katika tunaishi maisha ya dini hayo, lakini kuna maisha mengine ya private ambao watu walikuwa wanaishi. Katika namna za utoto tu na shule, mimi nilikuwa ni mchakalikaji sana kwa sababu tulilelewa tu na mama. Kwa sababu hiyo ilibidi nianze kujituma. Mimi najua kujenga hapa nyumba zetu zile za tafari, lakini pia nilikuwa nakata nyasi. Moja kati ya rekodi zangu kubwa, nilikuwa ni kijana ambaye nikienda na wenzangu porini lazima niwapige bao. Na kwa sababu hiyo nilikuwa na uwezo wa kukata hata mizigo 11 ya nyasi kwa siku. Alafu nikahamisha mitano na mitano mingine nikaenda kumalizia. Kwa sababu hiyo nilichakarika sana. Pia nilikuwa hata nalimiana shamba, napata hata angalao elfu ngapi ya ili nisimsumbue mama. Unajua wazazi wanashughulika na kutulisha tena na nguo kununulia, kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho hakipo sawa. So nilikuwa pia nafyatuliana tafari, hizi tafari za kufyatua hizi. Nakumbuka wakati fulani walianza kupeana pesa za kufyatulia sijui Warundi. Nitumika sana zile kazi. Na yote na yote hayo nilitumika ili nisije Nisije baadaye kuja kujiingiza kwenye maisha ya uchokora. So nikataka nijitegemee kama hivyo. Na ndio maana pia naambiaga watu niseme sasa hivi labda kambi imebadilika, lakini yote na yote ukiwa tu mahali ambapo kuna kazi yoyote ya kufanya usiangalie kazi, angalia unatumika kazi ili ikusaidie nini. Kwa hiyo hayo ndo ambayo nilipambana nao pale kambini, lakini baada ya hapo nilianza maisha ya shule. Shuleni kabisa performance yangu tangu zamani nilikuwa natumika vizuri kuanzia darasa la kwanza la kitoto mpaka la kwanza hivi la kikubwa ambao wanaita CO. Lakini kutoka hapo kufika darasa la pili nilianza kutongoza. Na mtu unapojivuruga kwa hayo mambo lazima akili zicheze. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukosa. Kwa hiyo nikawa nimekosa hilo darasa la pili la CO. Baadaye nikaanza nikasema hapa kwa kweli ni kama nimeanza kuchelewa. Nikaendelea tena na shule mpaka tulivyokuja huku Marekani. Sikubahatika kumaliza pale, ila nilikaribia kumaliza. Nilipofika hapa ndo nikaja nikamalizia. Kwa upande mwingine wa pili wa ujana pale kambini ilifika 2015 hiyo hiyo ambapo nilianza pia kutongoza tongoza sana. Na baadaye tukaenda NMC, mambo ya NMC ikatokea, tukawa tunasubiri subiri safari hizi. Hapo ndo sasa maisha yangu yalipoanza kuharibika. Na yalianzaje kuharibika? Ni kwamba mwaka huo nilianza kwanza kupigwa mlambo, sijui unauitaje kwa Kiswahili, mimi naujua hivyo hivyo. Basi twende tu hivyo hivyo. So waliwahi kunipiga mlambo kwenye mguu na baadaye mguu ukawa umevimba kabisa, na katika kufurukuta furukuta hivyo akaja mtu fulani akawa ameutibu na nikaendelea kuishi maisha hayo. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana Mungu, nilikuwa nampenda sana Mungu kwenye dini yetu hiyo ya Kanisa la Neno, na nilikuwa sana naenda kwenye kila kipindi, nadhani nilikuwa naenda pale. Lakini baada ya hapo matatizo yalianza kuwa mengi. Ikafika 2016 ambapo nilipewa sumu, nilikaribia kufa pale. Najua kuna kijana mmoja wa BM Police alifariki kule anaitwa Mpole, sijui kama unamfahamu. Alikuwa veterinary hivi ile mwaka 2016 hivi. Alikuwa rafiki yake na Vete Tegemea mara nyingi sana, ndo alikuwa anatembea pamoja, Tegemea Sango. Sasa ule ndugu ndo ambaye tulipata naye tatizo kwa pamoja, ila yeye akafariki, mimi nikawa nimebaki. Kwa sababu hiyo ndani yangu nikawa naanza kujiuliza maswali, na tena ukiangalia vizuri hali yangu ndo ilikuwa mbaya zaidi ya hali yake. Lakini baada ya hapo ikaja Mungu akanisaidia nikawa nimepona. Sasa kuanzia hapo yalianza kutokea matatizo sana sana mengi kwenye upande wa familia, na baadaye ikabidi turegeze mwendo kwa ajili ya ile dini ya Neno, kwa sababu ilionekana kwamba huko ndo chanzo kilitokea, tatizo lilitokea huko. Kwa hiyo ikabidi mambo yawe mengi, nikawa hata nikienda kanisani, mimi nilikuwa mpigaji wa ngoma mzuri. Kwa hiyo hata ukipiga ngoma unakuta ni watu kama yani kama hawajali tena unachofanya, kwa sababu sasa unajua familia zishazozana na mchungaji. Sasa inakuwa chochote utakachofanya ni kama vile yani basi ungewatokea hata tu mkanisa yao. Kwa hiyo baada hapo Mungu akasaidia, ya protection yakaja kuwa vizuri, tukaja huku Marekani. Sasa kuanzia Afrika, historia kwa ufupi kwa Afrika ni kwamba tuliishi kwenye maisha ya kimaskini. Najua kuna watu ambao walikuwa na maisha yao ndio walikuwa kidogo wanaweza. Mimi naita maisha ya kimaskini kwa sababu ni maisha ambayo kama hujalima hujala. Na ndio maana pia naweza nikacha naambia ndugu zangu waliopo Afrika kabla sijahama Marekani, niseme kwamba wote waliopo Afrika wakati mwingine unatakiwa ujibidiishe katika vitu vidogo vidogo ili usije kuwa mzigo. Inatakiwa ujibidiishe katika kazi ndogo ndogo, kwa sababu kwa kadri utakavyozidi kutumika kazi hautakosa 1000 kukusaidia. Zipo kazi nyingi. Tatizo ya vijana wa leo ni watanashati. Yaani tunashika tu baadhi ya vitu kwamba mimi siwezi nikafanya kazi kama hii. Na wengine waliopo nyumbani unakuta wanategemea atumiwe fedha yoyote huku. Kwa unakuta sasa unapokuwa unangoja ungekuwa unafanya lolote ingesaidia. Kwa hiyo na wengine pia wameokoka, lakini kuna vitu vya ajabu ajabu wanakaa wanangoja, lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo tukaja huku Marekani, tulifikia kwenye state ya Virginia pale ambapo mwaka huu 2017, maana ndo nilifika hapa mwezi wa kwanza tarehe 24.
Nilipofika hapa nilienda moja kwa moja shule, nilitumika kama miezi mitatu hivi, nikaenda shule. Na baada ya huko nilienda kule kusomea BCT ambao ni masomo ya kujenga manyumba, sijui kufanya HVAC na masomo mengine. Kwa hiyo ni ujenzi tu kwa ujumla niseme. Huko nikamaliza, nilisomea, lakini sasa nilikuwa natakiwa sasa niongeze shule. Mpaka sasa hivi nina cheti changu. Lakini baadaye niliporudi sasa ili nifanye kazi kidogo, nijiendeleze sasa, ili sasa niwe hata na kagari basi unakuwa unaenda shule na kagari fulani mahali fulani. Kufika hapo, hapo ndipo matatizo pia yalipoanza. Ili neno ni baya sana kutumia, lakini itabidi tu nitumie kwa sababu ni maisha ambayo tunapitia kila siku. Tunazaliwa kwenye familia ambazo hawapendi mwingine aendelee. Kwa sababu hiyo unapotaka kupiga hatua yoyote na kama huna ulinzi wa kutosha wa Mungu, shetani yupo hajafa. Na kama walivyosema ndugu mtangazaji kwamba shetani yuko hapa na Mungu yupo. Na ni kweli popote ambapo mtu anakwenda anakuwa yupo. Sasa nilipomaliza hiyo shule ikabidi niende nyumbani, nilisomea DC. Ndio maana pia mara kadhaa nasemaga hata kwenye clip kwenye YouTube yangu nasemaga mimi niliwahi DC. Nilikuwa naishi pale mara wakati huo huo na nafanya shule, niliishi pale karibia miaka miwili. Kwa sababu hiyo nikawa nimerudi sasa nyumbani, nenda sasa nipange maisha, kwa sababu maisha pale DC yalikuwa juu kidogo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ikabidi nirudi pale nyumbani niende nikapange maisha. Katika kurudi kwangu nikaanza kupata ajali ya kwanza. Nikapata ajali ya gari, ikabidi kakaangu atoke North Carolina haje anisaidie, aende kwanza Virginia kisha haje DC. Kwa hiyo akaja akanisaidia. Lakini baada ya hapo baada ya hilo tukio hapo tu kutokea tena nikaenda nyumbani nikaanza kutumika kazi, nikapata ajali nyingine. Nilikuwa nimetoka North Carolina nadhani kuzurura, lakini hiyo ajali ya kunisumbua sana. Ukiangalia hata hapa kwenye uso wangu nadhani kama kuna kakovu, kama ni hapa, kama ni hapa, sina uhakika ni wapi, ila nikako kwa mbali sana. Hiyo ajali nikaipata, na ilikuwa ajali mbaya ambayo tulikuwa tunaendesha upande wa mkono wa kushoto huu ami wa kulia, lakini tukajikuta gari imeenda wanaokuja upande wa mkono wa kushoto. Kwa hiyo but asante Mungu hakukuwepo na magari mengi. Kwa kifupi ilikuwa wrong way, lakini gari likabinuka. Ilikuwa na nadhani nitakutumia mapicha utayaweka hata hapo watu wataona. Na baada ya hapo sikuumia chochote, karudi nyumbani nikaendelea kuishi. Katika hayo nikaanza kusikia fununu kwamba ni haya mambo yote yanafanyika nyumbani, yani ndugu zangu. Maana nyumbani babangu yuko nyumbani na yuko Afrika. Kama nilivyokuambia tangu zamani kwamba hatukuishi na baba. Baba miaka ile ya 97 ile alituacha bado wadogo sana, akawa ameenda. Si unajua wazee wetu tena, yani wanajua tu kuzaa ila kutunza ndo changamoto inakuwa ni hapo. Kwa hiyo sasa mzee ikabidi azae tu hivyo watoto wengi sana 11, akawa ameondoka, akawa ametuacha pale na mama. So baada ya hapo sasa tukaanza tu kusikia fununu fununu kwamba ni hivi na hivi, ndugu zako ni hivi na hivi. Mimi mwenyewe niliwahi kuongea nao siku moja baada ya kupata sasa ajali ya mwisho ambayo nilipata 2019 mwezi wa 4 tarehe 27, sitasahau. Na ukiniangalia vizuri kwenye mkono hapa nadhani utakuwa umepata picha ya nini ambacho kiliendelea. Ilikuwa ni ajali mbaya sana. Na kutoka hapo mchungaji mmoja jina lake Mukala Jedone ndo pastor aliyenibatiza. Kama unavyojua kanisa la Neno hawabatizi kwa maji, hawabatizi hii ya kwetu ya kwenye bahari, hapana. Wenyewe wanabatiza kwa roho, yani kuna mahali wanaenda, hapo ndo vitu kadha kadha vinatokea, uwezo wa Mungu unaingia, unakuwa ni ubatizo huo. Lakini yote na yote nilipokuwa naendelea, kwa sababu yote hayo yananitukia, ni kweli nilikuwa kwenye maisha yangu ya ajabu, lakini nikabidi sasa nianze kuingia sasa kanisani. Nikaanza kuingia kanisani pamoja na usanii nini nini nini. Baada ya hapo mchungaji huyo akaniambia, Mukala Jedone wa pale sasa hivi yuko hapa Lexington, Kentucky, lakini zamani alikuwa pale Newport News, Virginia. Akaniambia kwamba wewe usipotaka kuokoka utakufa. Lakini kwa nini alitumia lugha hiyo usipotaka kuokoka? Kwa sababu nilipoenda shule kuna baadhi ya tabia nyingi chafu sana niliziiga huko shuleni. Ndio maana shule ni nzuri sana, ile ya kuhamia ni nzuri, mtu unajifunza sana, lakini ubaya ni kwamba shuleni haujifunzi mema tu, unajifunza pia na mabaya. Ndio maana Kwa wanaoishi mashuleni, tujaribu tu kujifunza yale ambayo tulifuata kujifunza. Mengine yote ni kweli, wanapokushawishi usikubali. Biblia inasema kwamba mwanangu, wenye dhambi wanapokushawishi usifanye nini?
Usikubali.
Usikubali. Kwa hiyo mimi kuna tabia nyingi ambayo nitahitaji huku kwa upana mbeleni, lakini tabia ya kuanza kuangalia video za ajabu ajabu mimi sikuwa najua tangu zamani, ila shuleni kuna roommate mmoja ambaye alikuja na akaanza kunionyesha vile vitu na nikajifanya ukataa wakati ule ule, lakini sasa baadaye sasa ndo sasa ikawa sasa ni shetani kunizungukia kila wakati, kila ulichokiona wewe unaonaje, mpaka siku moja nikatafuta hata namna gani ya kutype, ya kuandika, ya kutafuta, na shetani akaniongeza maelimu mengine. Kwa hiyo nikawa master wa hayo mambo. Hiyo ikawa ni tabia endelevu. Kwa hiyo matatizo yote hayo yananipata ya ajali zote hizo, niko kwenye hizo tabia na sikuacha.
Na wanazita pornography.
Pornography, yes. Kwa hiyo unaangalia hizo video chafu lakini unajichua. Kuna kuangalia alafu kuna kujichua. Yaani unaangalia alafu unafanya na action. Unaweza ukaangalia hiyo spirit iko nguvu kiasi gani, na yenyewe inakuwa ni spirit. Sasa basi baada ya hayo nikaendelea na hayo maisha ambayo ilikuwa ni moja kati ya dhambi ambayo ilinikosesha amani sana, kwa sababu yenyewe kwanza, moja, itakufanya uanze kunuka. Mbili, yani kuna vitu vingi vya ajabu ajabu, lakini yote na yote nikaendelea na hayo maisha mabaya. Yule mchungaji akaniambia, wewe inabidi uokoke, usipookoka utakufa. Akasema pastor. Basi baada ya hapo ikabidi nikae nikabatizwa. Nilibatizwa mwezi ule ule wa ambao nilipata ajali, ilikuwa kama no, ilikuwa mwezi kama wa sita sasa hivi, ilikuwa kama summer time. Nikawa nimebatizwa, babake ya Dodo, sijui unamuona Dodo, watoto wa Pastor Mokalai wa Mudee pale.
Oh yeah, namfahamu.
Yes.
Yeah.
Yule ndo mchungaji aliyenibatiza. Baada ya hapo nikaendelea tu, ndio maana naambiaga watu kubatizwa sio ndo kuokoka, hapana. Yaani kuna na ndio maana wanaobatiza watu wao wanahakikisha wanabatiza mtu ambaye anaelewa nini maana ya kubatizwa.
Yeah.
Kwa hiyo nilibatizwa pale, lakini nikaendelea na tabia chafu. Lakini nilipata simu kutoka Afrika kwa ndugu zangu mimi upande wa baba, wakaniambia hivi kwamba yameisha, tumechoka. Hiyo lugha ilikuwa ngumu sana, nikaipokea, nikauliza nini yameisha? Mara moja tafakari ikaja, nikaona mapito ya matatizo, nikasema kwa kweli nilikuwa kwenye target ya wawindaji, walikuwa wanatafuta mambo yao. Kwa hiyo baada ya lugha hiyo, ni kweli mpaka sasa hakuna tena baya lingine lolote ambalo lishawahi nipata. Ila mabaya si kana kwamba eti aliacha kunipata kwa sababu shetani alinionea huruma ama kwa sababu walinionea huruma. Mabaya aliacha kunipata kwa sababu ya maamuzi ambayo niliamua ya kuokoka.
Okay.
Kwa sababu hiyo ndio maana pia hata vifo na misiba mingi ya vijana hapa, misiba mingi sio mapenzi ya Mungu asilimia kubwa.
Okay.
Kwa sababu wewe fikiria, mimi ningekufa kwa ajali ya kwanza, wangesema ni Bwana ametoa, Bwana ametoa. Lakini ukweli ni kwamba walikuwa ni watu walikuwa wanatega. Na kwa sababu gani? Kwa sababu wasingelikuwa watu, kwa nini wanipigie simu ya kusema sasa yameisha? Kwa nakuta ni watu wengine tunaishi, ila maisha yetu yako mikononi mwa watu wengine. Kwa sababu hiyo niseme tu kwamba niliendelea nayo maisha, nikaja nikaamua kuokoka. Na nilipoamua kuokoka, achana nayo ya kuambiwa tisema Bwana Yesu, niliokoka hiyo, nikabatizwa, nikaendelea kufanya zangu dhambi. Na kwa ajali hii ya mkono huu nilikuwa nimetoka kuzini North Carolina. Tulikuwa na mechi pale na vijana wa pale North Carolina, najua wanaweza kukumbuka rally pale. Baada ya hapo nikawa kwenye kurudi, wakati wa kurudi.
Okay.
Wakati huo wa kurudi ikabidi sasa, nilikuwa na watoto wa sister. Mimi ikabidi niwatoroke kwa sababu nilikuwa napitia makode. Nilikuwa napitia kwenda kufanya mambo yangu. Sasa nilipowatoroka wale watoto, nikaenda kwa huyo binti ambaye nilikuwa na date naye, tukafanya ya kwetu ya kufanya. Katika kurudi nilikuwa nabakiza kama lisali moja na madakika hivi, hiyo ajali ikawa imetokea. Kwa tukio hilo tu ambalo lilitokea hapo, mara moja ilinifunga spidi ya kufanya mengine yote.
Na hilo tukio lilinifanya kukaa nje ya dunia masaa 12 ambayo nasemaga siku zote. Nilikuwa sijui niko wapi, maana nilizimia vibaya sana. Familia walikuwa ni vilio tu. Nakuja nilifanya ajali, ilikuwa siku ya posho ile jioni. Nakuja kuzinduka ilikuwa ni Monday. Yaani ndo hapo sasa najua kwamba kuna mzazi yuko hapa, kuja kufungua macho kukuta pale mzazi analia pale. Kwa hiyo hiyo hali nikawa ninaendelea baada ya kuokoka, nikabidi nihame. Nilivyohama pale, kwa sababu pale nilikuwa na mademu wengi pale Virginia. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa nijue namna gani ya kukwepa hayo mambo. Bahati nzuri kakaangu akapanga mpango wa kwenda Iowa kwa ba mdogo kule. Sasa nikasema nitaenda naye. Mkono bado ungali mbichi kweli, kidonda kimeanza kupona pona, nimeshafanyiwa service kama ya miezi kama mitano kama mingapi yote. Baadaye ikabidi sasa twende Iowa. Tukaenda Iowa pale, tukaanza kuishi pale Iowa. Nikakutana na mtu ambaye alinisaidia sana, ni Eri wa Eri. Eri wa Eri, sijui unamfahamu Eri wa Eri.
Yule jamaa ni mwimbaji,
Mwimbaji, ila siku hizi ni kama ameshuka kidogo, naona.
alikuwa amekaa na nini D1 pale katika sekta ya kwanza.
Yes, umempata, ni huyo.
Yeah.
Namwambiaga na hata hapa akisikia hii interview namwambia ndugu yangu Eri ameshuka sana kwa sababu wengine walitumotivate, walitusaidia. Sasa yani tukiwaona walimu ambao walitumotivate wanaporudi nyuma, wengine tunakuwa tunajiuliza kweli njia hii ni sahihi ama inakuwaje?
Amefanyaje?
Ndio maana mtu unapokuwa ambaye uliwasaidia watu, wakati mwingine hata kama unaweza ukaanguka ama unaweza ukawa unataka kuanguka, wakati mwingine unapoangalia watoto lazima uendelee kufanya ambavyo ulitakiwa kufanya. Kwa sababu hiyo ni kama vile wazazi wetu, kuna wazazi wengi wanavumilia mateso, sio kwa sababu yale mateso hayaumi, lakini ni kwa sababu wanakuja kuangalia nishakuwa na watoto hao watateseka hawa. Kwa hiyo nilipofika pale kwa mtumishi Eri pale, tukaanza kuishi pale. Kwanza nadhani tuliwahi kuishi naye kwa muda kadhaa kwao kabisa, kwa baba yake mzee Kilimali. Tuliishi pale kwa muda mwingi sana, nikaanza kutumika kazi, ikabidi tupate nyumba mimi na kakaangu mkubwa, tukahama. Kwa hapo kwa neema ya Mungu nikabahatika 2019 hii naongea. Nikabahatika kukutana na mchungaji mwingine wa Tanzania ambaye anaitwa kwa jina la Mbarikiwa Mwakipesile. Aliimba kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Mzee mmoja hivi ameokoka sana. Baadaye ikabidi nifuatilie tenzi ambazo alikuwa anaimba. Baada ya hapo nikaanza kuwasiliana nao na nikaja kujiunga na kanisa lake rasmi. Tunafanya ibada kwa njia ya mtandao Telegram.
Kwanza nina maswali kama mawili ili nisiyasahau.
Ndio baba. Sawa.
Turudi nyuma hatua chache.
Ndio.
Ulisema kwamba ulikuwa mpiga drums. Kwanza ulikuwa mpiga ngoma, ilikuwa ngoma ya aina gani? Drums mikono au hii ya watu wa maombi?
Ngoma ya mikono baba.
Ya watu wa maombi.
Ngoma ya mikono, ngoma ya waneno sio kama ya watu wa maombi. Ni kweli zote ni ngoma zinatengenezwa na ngozi, lakini yenyewe tunapiga na mikono sisi.
Okay, yeah, na
Inalia kama tumbo mbili, tumbo mbili, kitu kama hicho.
yeah, okay.
Ile napiga zote zile, ndio.
Yes. Okay, swali la pili, ulipoanza kujishughulisha na wanawake bado Tanzania pale, kuna yote uliyembebesha mimba?
Ndio. Hapana.
Kuna yote uliyezaa naye?
Hapana.
Walikuwa wanawake wa design gani? Mabinti ambao bado ni bikra au watu wameshazaa au hawajazaa lakini wameshapoteza utu wao? Ni wa design gani? Wa mama, wazee wazee, vipi?
Ya, ndio, mimi kwanza mimi huyu nani nilianza mambo ya ajabu ajabu kwa sababu tulikuwa sana tukirafikiana na watoto wa wajomba, yani kama kaka zangu. Kwao nilianza na mimi kupata hiyo idea pia baada ya kuanza kutumwa tumwa. Dogo nenda uniitie ule dada. Kwao na mimi ile dogo niitie ule dada, na mimi nikasema kwa sasa na mimi nitajiitia. Kwa hiyo sasa nikaanza kutongoza hivyo. Kwa hiyo wengi ambao nilizini nao ni kweli, of course unakuta kuna baadhi wameshaharibika na wengine wako vizuri. Pale kambini kwa hesabu ya haraka haraka nikipitia sikosa kuzini na 8 hivi. Hesabu ya haraka haraka hapo nikijaribu kufikiria. Lakini sasa hiyo mara 8 tunasema kwamba kuna baadhi unakuta ulipita nao zaidi ya mara 3, zaidi ya mara 4. Kwa unakuta ni hivyo, lakini mimba hapana, nini hapana. So unajua tena kulikuwa wengine waharibifu wa ndoa nani hao walikuwa Walikuwa wanapana makondo. Kwa hiyo yule akikupa kondom anakuambia nenda kazini. Kwa hiyo pia na yenyewe sio tabia nzuri bali matere. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hizo protection na vitu kadha wa kadha. Sasa unapomwambia mtu chukua kondom, unamwambia nenda ukafanye, ila tu usibebeshe mimba. Ndio maana yake hiyo. Ama jikinge na ugonjwa, lakini anakuambia ufanye.
Ujikinge.
Hiyo ndio maana yake.
Okay, ulipojiunga na kanisa la mchungaji Mwakipesile ikawaje?
Nilipojiunga, kwa sababu yote hayo pamoja nimesema tulikutana na kina mtumishi Heri miaka ile, lakini bado kwa kweli shetani alikuwa bado anakufikirisha sana. Sasa nilipofika pale kwa Mwakipesile, pale zipo sheria. Na uzuri na ubaya wa penyewe ni kwamba hata kama uko mbali unasimamiwa. Kwa njia gani? Moja, unatakiwa uonekane ibadani kila wakati. Kwa njia ya tele, yani unapoingia tu uwepo. Lakini pia kuna wakati unastukiziwa, unapigiwa simu, tena unakuta ku video, unaambiwa onesha ndani mwako, onesha unavyofagia, onesha unavyofanya hivi. Kwa unakuta unasimamiwa, uko unafanya nini sasa hivi? Kazi zinaendeleaje? Kwa hiyo hayo maisha sasa sisi wengine hatukuzoea kusimamiwa sana. Tulizoea tu kila mtu, wachungaji tunakutana tu kanisani siku ya Jumamosi na Jumapili, mengine yote hayamuhusu. Kwa hiyo kule kusimamiwa kwa kila siku ikawa sasa inabidi wakati mwingine ujipange mwenyewe. Useme hapa akinipigia hapa nikutane niko tayari. Lakini pia baada ya hapo nilikuwa siombi sana. Pamoja kanisa la Neno ni waombaji, walikuwa naomba sana, ila mimi mwenyewe nilikuwa siombi sana. Na kile kitendo cha kukosa kuomba sana kilimfanya shetani awe na nguvu sana kunifikirisha kwa habari ya ufalme wake. Ila kwa Mwakipesile tulipofika pale tuliambiwa sheria ya kwanza hapa uwe na uwezo wa kuomba saa moja kila siku. Ndio maana ulipofika nilikuonesha kamrago pale, nilikuonesha pale kuna mahali nakaaga pale, pale ndo nakaa. Kwa hiyo tuliambiwa pale uanze kuomba, uanze kuomba, sio eti utegemee uende uwekewe mikono, uanze kujiombea.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika pale kwa kweli tulisimamiwa sana na hatimaye nikapiga hatua kubwa sana ya kwanza kujiombea kwanza mwenyewe.
Yeah. Okay.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo tuliendelea kufuatilia hizo ibada za kikosi kazi, lakini huku nyuma kabla ya kujiunga na kikosi kazi nilisumbuka miaka mingi, yani tangu 2016, yani tangu 2017 mwanzoni mpaka hiyo 19 wakati wa ajali huo, mpaka kujiunga na kikosi kazi. Kuperuzi video za ngono na mabinti ndio ilikuwa fashion. Kwa sababu hiyo najua ni moja kati ya mali ambapo wengi wamekwama. Biblia inasema kwamba jicho ndo taa la mwili. Kwa hiyo kama jicho ni taa la mwili, wakati mwingine tuna unajisi mwili kwa yale tunayoyaona. Ndio maana kuna vitu ambavyo unatakiwa uepuke pia hata kuviangalia, hata kama sio dhambi kuviangalia. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinakuasili baadaye, yani vinakwenda kukuasili baadaye, lakini uliviangalia kumbe wakati mwingine usingeliviangalia vingekusaidia na kukupushi kuendelea na maisha yako ya wokovu. Sasa nikaja nikaanza katika mwaka huo huo 2020 mwanzoni hivi. No, wakati wa mwisho corona imetoka hivi. Mwezi kama wa 10 hivi ndo nilianza kuhubiri mimi. Na somo langu la kwanza niliongea dhambi ya kwanza. Kwa ndo maana mpaka kesho mahubiri yangu mengi ukiyapitia utakuta nimeongea dhambi mle ndani. Kwa nini? Kwa sababu ndo nilianzia hapo. Lakini pia kwa nini nilianzia kuongea dhambi? Kwa sababu madhara mengi yaliyonipata yalisababishwa na dhambi nilizozitenda. Kwa sababu hiyo mimi ni adui wa dhambi. Kwa vyovyote vile, ndo maana kuna watu wengine wananiambiaga unajifanya wa kiroho sana, nasema hamna. Ninajifanya wa kiroho kwa sababu nataka niepukane na hiki ambacho na wewe akikufanye kuwa wa kiroho. Kwa hiyo mahubiri yangu ya kwanza nilihubiri hayo, na kwanza nakumbuka kabla ya hapo nilianza kufanya hatua. Sasa tunajua tumeshafanya dhambi nyingi. Kwa hiyo dawa ya kwanza kabisa sio ile tu umesema kanisani Mungu naomba nisamee, mchungaji niombee msamaha na eti umeishia hapo. No. Watu uliowakosea, kwa sababu ukweli ni kwamba hujamkosea Mungu moja kwa moja, umemkosea mtu. Kwa hiyo mtafute huyo mtu mtengeneze naye. Hapo ndo pagumu. Ili we fikiria hivi kupigia binti ambaye ulimharibu simu alafu akusamee. Wewe unaonaje? Hayo ni mambo mepesi hayo.
Sio rahisi.
Kwa hiyo ilibidi niwatafute,
Okay.
niwapigie simu, niombe misamaha.
Okay.
Nilitukanwa, baadhi walitukana, kumbe walikuwa wanatuchezea, kwa sababu sasa mpaka mabinti wengine walikuwa wanatumia mpaka pesa. Wakati niko shuleni unakuta wanatumia pesa tu zinaingia. Uko shuleni hata wazazi wasipokutumia pesa, wewe unakula tu vizuri, ni raha inaendelea.
Kwa sababu hiyo ilibidi sasa nianze kuwatafuta kuomba misamaha. Kuna ambao nilienda kuwaona hivi mimi mwenyewe, wale wote wa karibu karibu, wengine nikawapigia simu. Mara ya kwanza akakwazika, mara ya pili tena unatafuta, unachotafuta sasa ni wakuachie kwenye mioyo yao, kwa sababu ndio umeshamkwaza, ameshajua kwamba ulikuwa unamdanganya. Kwa lazima sasa utafute sasa namna gani ya ule mtu pia kukuelewa na kukuamini. Nilitumia gharama nyingi za ajabu ajabu, unakuta unasafiri masaa 16 kwenda tu kuzini na binti, unarudi. Yaani unakuta sasa sitataja masteti, wengine wanaweza kawa na idea kwamba nilikuwa namfuata nani pale. Lakini unakuta unasafiri masteti ya mbali kabisa zaidi ya mara nyingi sana. Zaidi ya mara nyingi sana, lakini kwenda kufuata nani? Mwanamke. Dhambi sio nzuri. Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi sasa nifanye maamuzi ya moja kwa moja niokoke. Na kilichonisaidia sana kupiga hatua ya kuacha, kwa sababu hapo sasa shughuli sasa sio eti nihubiriwe. Nishajua kwamba hiki ni kibaya. Shughuli hapo ni kuacha. Sasa nilichokifanya ilibidi niombe sana. Nilikuwa naomba sana. Sauti unasikia naongea, nasikia kama nakoroma mahali hapa panawasha hapa. Hayo ni maombi hayo. Kwa hiyo hayo maombi sikuwa naomba eti Mungu sasa ndo aje anisaidie, ni kwamba Mungu niepushe, niepuke mazingira, nisaidie niepuke mazingira ambayo yalikuwa yananikosesha. Wazo la mabinti litoke, kwa sababu ukweli ni kwamba dhambi ni rahisi sana kuingia, bati kutoka ni shughuli nyingine. Yaani wazo la dhambi, kama vile mfano mpaka leo hivi waga bado nakumbuka website za kuangalia video za ngono ziko kichwani. Sasa tatizo ziko kichwani, je, unazitumia? Ndio maana uwezo ukasema eti nilishasahau dhambi. No. Dhambi mtu unakuwa anaikumbuka, lakini uwezo wa kwenda kuifanya ndo unajikuta tena huna hamu tu. Lakini kukumbuka, bana. Kwa hivyo kwa kifupi, kwa sababu nimeokoka ndo utaniambia eti kama eti nimeshasahau mabinti wote. Maana wengine tunakutana nao tu mpaka mikono nawasalimia, ambia mimi niko sana, endelea vizuri, hebu tuokoke. Anakumbuka wiki kama mbili zimepita, kuna mmoja ambaye niliwahi kumpigia simu. Huwaga nawapigia simu, lakini lengo la kuwapigia sio eti ndo tuendelee kufanya upagani. Nawapigia naambia mbona na mimi nimeshaokoka, inawezekana kwenu. Kwa na kwa mzee kuambia inawezekana. So baada ya hapo ilibidi sasa nianze kuomba sana ili nipige hatua. Hatua yoyote ya mwanzo wa wokovu kabisa inatakiwa ijengwe na mambo mawili makubwa, maombi na neno la Mungu. Yaani huo ndo msingi wa kweli wa kwanza wa wokovu. Yao. Yaani baada tu ya yule unaamua eti unaacha. Moja kwa moja si kana kwamba eti ndo umeacha, hapana. Unakuwa bado unaongea tu, lakini ndani bado kunakuwa shetani anakushawishi. Sasa kwa kupiga hatua lazima sasa uanze kwanza kuomba. Na huko kuomba unaomba Mungu neema yake na rehema zake. Mimi maombi yangu mengi ilikuwa Mungu nisamee. Mungu nisamee, kwa sababu mpaka hapo sijui. Unajua akina Yakobo na Esau. Yakobo amemkosea Esau, anaenda anakimbia. Anakimbia kwa Labani. Anakaa huko miaka mingapi? Anasema Biblia inasema kwamba alitumika miaka 7, miaka 7 alafu na miaka 5, miaka 21 hivi. Anakaa huko kwa Labani, anarudi bado anaenda kumwomba kakake msamaha. Miaka 20. Kwa unakuja kuangalia mtu mpaka kusamehewa ni shughuli sana. Ndio maana hata kama umeokoka jana, usije ukasema eti ndio umeshasamehewa sana. Kuna makosa mengine mengi ambayo bado watu wanakubeba ndani, hata kwa Mungu mwenyewe haujatubu sawa. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa wakati wowote unapoomba kumbuka pia kujiombea msamaha. Hata wakati mwingine tuongea Mungu kwa lile ambalo silijui naomba nisamehe. Labda kuna vingine tunasahau. Kwa hiyo nikapiga hiyo hatua, nikaendelea kuomba maombi ya msamaha hapo. Wao ni mwaka 2020 mwanzoni mwanzoni, corona ikatoka pale, tukashughulika nayo vizuri sana. Na baadaye tukaendelea na maisha ya wokovu hayo. Na mpaka leo hii jinsi naendelea hapa, namshukuru Mungu sana kwamba Mungu alinitoa kunitoa kule ambako nilikuwa zamani kwenye yale maisha ya dhambi mpaka leo niko hapa. Kwa kweli tulianza kuishi maisha ya tabu. Hata Marekani maisha yenyewe bado hayajajipanga sawa, lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunaendelea kufanya kazi zetu na tunajaribu kuepuka kuwa mzigo kwa mtu yeyote. Kikubwa tu tushike wokovu pamoja na Mungu mwenyewe, pamoja na sisi maisha yetu yawe salama. Lakini jambo ambalo naomba niambie watu hapa ni kwamba ukitaka maisha yako yawe salama, yasionewi, yani kwa kifupi, yasionewi kuanzia na wachawi ama na shetani mwenyewe ama na mtu mwingine yeyote, okoka. Kuna wakati tulipokuwa masharobaro sharobaro huko, ni kweli watu walionyesha kutuheshimu, lakini hawakutuheshimu vya ukweli. Mabinti walionyesha kutuogopa, lakini hawakutuogopa vya ukweli. Ila kwa sasa hata wazee wa hivi wa vipara anakusalimia na kuita baba. Kwa hiyo unakuja kuangalia, ni kweli huku duniani kuna heshima, lakini sio heshima ya kweli.
Yaani ni heshima tu ambayo wanaamua kukupa kwa sababu unajifanya kichaa mwingine tu. Ila kwa Mungu sasa hivi na wazee watu wazima wanakuta wanakuheshimu. Kuna wazee watu wazima wanakuja hapa wanaomba ushauri, wanaomba uwasaidie. Kwa unakuta ni kitu ambacho kinaleta neema sana. Juzi nikawa napigiwa simu na watu wa Iowa, kuna kijana, kuna bibi amefariki pale, bibi wa Mtume Mesha tate yake. Kukawepo tatizo pale la Babondo, wanasema hawatazika nini nini. Niliongea na president wa pale, akamwambia ndugu, hili swala likoje? Akatoa wazo pale akasema hapana, mimi naona tutakaa chini basi, hata kama hatutazika kwa sababu ya Babondo basi tutoe hata pesa. Nikasema fanya hicho kitu. Sasa unakuja kuangalia unatafutwa kwa ajili ya kutatua mambo kama hayo. Hivi ningekuwa kule kwa upagani kule ningetafutwa? Jibu inakataa. Kwa unakuja kuangalia wokovu ukija kuokoka kabisa, Mungu, Biblia inasema kwamba nitakupandisha na kukuketisha pamoja na wafalme. Kwa hiyo nimeanza kuyaona hayo na nimemshukuru Mungu sana hata kwa badiliko hili, na pia nimemshukuru hata Mungu kwa badiliko hata la nje. Unajua kuna watu wanaokoka, ndio wanaokoka kabisa, wanasema wanaokoka, ila wokovu wenyewe unabakia ndani. Ila wokovu kuuchomoa nje sasa, yani aonekane hata anavaa kasuti kazuri kama haka, hata kama sipendagi tu kuvaa tumasuti, lakini unavaa tu kasuti kazuri mahali fulani, nywele unakata vizuri, hata kama sijakata leo, lakini unaziangalia tu hazijakaa vibaya sana. Kwa hiyo unakuta watu wengine sasa ameokoka, lakini denge bado, debedesha bado, anavaa sijui mibinti mingine imevaa vya ajabu ajabu bado, lakini ameokoka, anaimba kwaya, anaimba praise and worship na vitu kadha wa kadha. Ila wokovu wenyewe ni badiliko. Ukisoma maandiko vizuri kwenye Wakorintho wa pili pale 5 na 17 anasema hivi, tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa ni mapya. Sasa unaposema mapya, hayo mapya hayaishi tu katika ulimwengu wa roho, yanaonekana. Yaani walipokuwa nakuona kama walikuwa mwizi, wanaona umeacha, kama walikuwa unazini kama mimi, wanakuwa na watu unaacha. Yaani watu wengine wanakuwa mpaka wanashuhudia kwamba mtu huyu ni kweli amebadilika. Ndio maana mimi hata sasa uende kwetu, huyu mtu alikuwaje? Anasema sasa, mbona huyu anakuwa malaika huyu? Kwa hiyo wokovu pia ni badiliko. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia hata katika muonekano wa nje nimebadilika kabisa. Watu ambao walikuwa wananijua zamani miaka ile 2016, 17, 18, 19 mwanzoni, watumie picha yangu ya leo, kwa kweli watashangaa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa tunapambana. Unajua pia unapookoka si kana kwamba eti ndo vita imeishia hapo, kwanza ndo umeanza kabisa. Unajua zamani ulikuwa unaonewa na shetani kwa sababu hauna Mungu kabisa, na ni kwa sababu sasa hauna chochote, hauna Mungu, hauna uchawi, kwa hiyo unaonewa. Sasa baada ya kuokoka unakuwa ni mchokozi wa shetani, unajifanya kuwa adui wa shetani moja kwa moja. Kwa hiyo atakupiga vile vya ukweli. Kwa hiyo sasa hivi si kana kwamba eti vita tumemaliza. Ndio maana hata Paulo pamoja na kuokoka alisema amevipiga vita vya kweli vya imani. Kwa hiyo vita bado hipo. Kuokoka sio mwisho wa vita. Ndio maana nashangaga watu wanasema wananipiga vita kwenye wokovu. Sasa ulitaka upigwe nini? Unapookoka kabisa wewe unajiita wa Mungu. Kwa hiyo kuna falme ya shetani tayari. Kwa hiyo ujue tayari ni vita hiyo ambayo unakwenda na kuangaje. Kwa hiyo unatakiwa uwe tayari. Kwa hiyo mpaka kesho tunaendelea kujiandaa, lolote ambalo linaweza likatokea. Yes. Tunakutana na vita nyingi kutoka kwa wanaojiita wanaokoka ama waliokoka zamani. Unasikia mtu anakuambia mimi niliokoka tangu mwaka wa sijui 90 na ngapi haujazaliwa. Ni kweli umeokoka tangu miaka hiyo, lakini asante kwa sababu hata Paulo mwenyewe aliwahi kusema mimi niliye mdogo nisiyestahili kuitwa mtume. Lakini ni jamaa ambaye alifanya kazi mpaka kesho mashujaa wakitajwa umwache Paulo nyuma. Na wengine hata wanafunzi wa Yesu hawezi weza tu kuwataja wote, lakini Paulo lazima umkumbuke. Kwa nini? Alifanya kazi kwa bidii na kwa nguvu. Kwa hiyo tunapookoka pia tunakwenda kuanzisha vita nyingine, ambayo vita hiyo sasa inakuomba uwe umakini. Haki yako ndio itakayoweza kukutetea. Ndio maana watu wengi baada ya kuweka mguu wao kwenye wokovu, kwa sababu wokovu wenyewe ukiuchanganya, yani ukiwa leo uko kwa Mungu, kesho kwa shetani, unaumia vibaya. Kwa sababu Mungu mwenyewe anakuwa anakuacha. Ndio maana anakuambia kwamba kwenye Ufunuo anakuambia kwamba ni heri basi ungekuwa baridi ama moto, lakini vuguvugu nitakutapika. Na maana hiyo Mungu hakujui na shetani hakujui. Sasa pigo lolote linaweza likakupata. Kwa hiyo ukitaka maisha yako yawe salama sana kwa Mungu, amua tu kujitoa mzima mzima kwa Mungu. Nenda kwa Mungu, okoka kabisa, acha njia mbaya. Ndio maana huwa nashangaa hata dada zetu hao wanakwaya. Kuta wameokoka mara mimba, ameokoka mara hivi. Sasa unakuta ni kitu ambacho kinawaweka kwenye hatari. Kwa mimi maisha yangu sasa hivi kwa kweli ndani ya Yesu ninaona kuna raha. Lakini sio raha tu ya kusema eti ni raha ya moja kwa moja. Kuna wakati mwingine unalala hujui utaamka. Unakuja kupitia klipu ambayo umeongea unasema kwa hii.
Basi inakuwa ni hivyo, lakini wakati mwingine hatuna jinsi ya kujizuia kwa sababu ndo Mungu ameshatia hayo ndani yangu. Sijui mpaka hapo kuna swali?
Yeah, nina swali, nina kama maswali mawili ambayo ni muhimu sana, lakini pia hata yale ambayo naweza nikawa nimepitiwa kuuliza, mtazamaji na msikilizaji unaweza ukadrop comment hapo.
Ndio. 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 Sawa.
Tukipata muda tunaweza tukakutanana mahali popote. Sisi ni watu wa kutembea. Yeye ni mwinjilisti na mimi ni mtangazaji, mwandishi wa taarifa zote za habari, mkusanyishaji wa matukio yote ya mbali na kukuletea ili kushare na wewe upate kuelimika, upate kubadilika.
Ndio.
Swali langu la kwanza ni ulipopigwa mlambo ulikanyaga nini au ulisalimiana na nani? Yani vitu kama hivyo, ulikanyaga nini au ulisalimiana na nani? Lakini pia ulikuwa wa mguu, mkono au wa mahali gani kwenye viungo vya mwili?
Mimi nina kitu nilikanyaga na penyewe palikuwa ni hapa, nadhani unaweza ukaona. Unaona hii alama hapa?
Yeah.
Ya, hapo ndo penyewe. Kwa hiyo ilikuwa ya kwenye mguu, kuna kitu nilikanyaga. Kwa hiyo nilikanyaga, lakini pia ilikuwa ni maeneo ya nyumbani. Ya, ila ulitibiwa pale na mjomba wangu, huyu mchungaji wa neno ndo ambaye alitumia tu maombi ya kawaida sana, akawa amebanduka kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo ndo hivyo.
Yes, swali la pili linakuja katika maandiko, japo naweza nikawa nimelisahau, lakini watakao tusikiliza wapo wachungaji hapo na maevangelist wengine, nadhani watakuwa wanalifahamu ni andiko lipi haswa.
Ndio.
Kuna mahali ndio Petro alipokuwa anabatiza watu, akawaambia watu kwamba mimi nawabatizeni kwa maji, lakini atakuja yule atakayewabatiza kwa Roho na kwa moto. Ina maana sisi tumepewa kibali cha kubatiza watu kwa maji, lakini anakuja yule ambaye atakayebatiza kwa moto na kwa Roho. Iweje sasa ambako wewe ulibatizwa kwa Roho usipitie maji?
Mimi nadhani ni Yohana huyo amesema. Yohana ngapi ngapi? Yohana 3 ngapi hapa? Okay, ni Yohana 1:26 anasema hivi.
Yeah.
Yohana akajibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuigeuza gidamu ya viatu vyake. Nayo narudia gidamu ya viatu vyake. Hayo yalifanyika huko Bethania ngambo ya Yorodani. Sasa hapa kuna kitu hapa ambacho nataka tukichukue vizuri. Umesema kwamba mimi sikupitia kwa hebu rudia swali lako. Andiko ni hili hapa. Sasa swali lako lilikuwaje? Iweje sijui nini?
Swali limekaa kwa style hii. Petro alibatizana, Yohana, sorry kidogo
Yohana huyo. Tuendelee baba, hamna shida.
Yohana alibatiza kwa maji, lakini akawaambia wale wale ambao anawabatiza kwamba mimi nawabatizeni kwa maji, lakini atakuja yule ambaye atakayewabatiza kwa Roho na kwa moto.
Ndio.
Sasa nasikia ulisema kwamba ndo kanisa gani lile neno wao wanabatiza tu kwa moto, sijui mnakwenda mahali mnaomba, sasa Roho anashuka anawabatiza pale, basi imebatizwa.
Neno.
Inakuwaje hapo wasipitie maji alafu Roho ashughulike Mungu na moto, Mungu mwenyewe huko huko?
Najua mambo ya imani wakati mwingine wenyewe wanasema tu kwamba wanabatiza kwa Roho kwa sababu wanasema wakati Yesu alipokuja ubatizo wa Yohana ni ulikuwa wa maji, lakini Yesu Kristo alikuja kuleta ubatizo wa Roho, ambapo huko sitaki kuingia ndani sana kwa sababu ni mambo ya imani yao.
Tunataka tujue kwa sababu unajua imani, sorry kidogo, katika imani watu wengi wanaogopa kuzungumzia mambo ya imani sana, haswa haswa imani za watu wengine, lakini hapo ndipo watu wengi wanapokuwa wanapotosha watu.
Ndio. Hamna shida baba.
Kwa sababu ubatizo ndizo hatua mojawapo ambazo zinamsaidia mtu kuanza kwamba Unaanza ingia kwenye group la watu sijui kama ndo watu wa Mungu sijui, uta drop comment hapo. Kila kitu na hatua, of course.
Mm.
Kwa Mungu kuna ubatizo, hata kwa shetani kuna ubatizo.
Sasa hebu nikuulize swali ndugu mtangazaji.
Yeah.
Hivi wanafunzi walibatizwa, yaani walibatizwa wapi kwa maji kabla ya baada ya kukutana na Yesu, ama wakati Roho alipowashukia? Alianza Roho kuwashukia ama walianza kubatizwa kwa maji? Ama walibatizwa wapi kwa maji wanafunzi?
Sasa mimi sijui, wewe ndio evangelist, mimi ni mtangazaji, niko hapa kuuliza maswali alafu na kama kuna wengine hapo unaweza uka drop comment hapo kwa sababu tunataka tujue, tufahamu vizuri sana.
Aha. Okay. Sawa.
Ndugu zetu wanabatiza tu kwa moto, wanaomba, lakini maji hawapo.
Okay. Aha.
Sasa hatujui kwa nini sote tumepitia maji na tukaamini kwamba ninapopitia maji nimetakaswa, dhambi zangu zimeoshwa, lakini pia nimempokea Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu na moto wa Mungu umewaka juu yangu. Maana yake moto ni jambo ambalo linaunguza yale madhambi ya ndani, lakini maji ni yale ambayo yanamtakasa mtu kumbadilisha katika hali ya mwili.
Okay.
Maana la
Sawa. Nimeshukuru, nimekuelewa zaidi. Mimi kwa elimu ambayo mimi ninayo, ninajua kuna aina nne za ubatizo.
okay.
Kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa Roho, kuna ubatizo wa moto na kuna ubatizo wa wingu.
Okay. Yes. Yes. Okay.
Sasa kwenye haya mabatizo ndo hapo kila watu ninaona yana madhaifu sana kwenye makanisa yetu, kwa sababu kila watu wanashikilia kwao ambapo wao wanaona ni pepesi. Tuanze ubatizo wa maji.
Yeah.
Kwenye maandiko, kwenye Marko 16:16 Biblia inasema hivi kwamba aaminiye na kubatizwa huyo ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ubatizo wa kwanza ni ubatizo ambao ni wa maji, na huu ubatizo wa maji ni ule wa kujitangaza kwamba wewe umeamua kuyapeleka maisha yako kwa Yesu. Lakini ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambapo hapa sasa ndo kwenye hiyo dini nyingine ambayo tulikuwa tunazungumza, hapo ndo waga wao wanazama. Tunajua Pentekoste ni siku 50 baada ya Yesu kupaa. Na baada ya hapo walienda kukutanika pale, na pale walikaa kuomba, na baada ya kuomba kuna nguvu iliwajia. Hicho ndo wanafanyaga wenzetu. Kwa hiyo huo ubatizo ni wa kupokea nguvu, kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo wanapokea zile nguvu za Mungu ili lakini ziwasaidie kufanya huduma. Sasa watu wengi wa leo, kuna baadhi wanasema eti unapobatizwa tu hapo hapo nguvu za Mungu zinaingia, ila sio kweli. Kwa nini? Mimi si nilibatizwa? Je, nguvu hapo hapo ziliingia? Kuna baadhi viashiria uwaga vinatokea pale, lakini bado unahitaji uwe ni mtu ambaye utakuwa unafunga sana na kuomba sana siku zile za baada ya wewe kubatizwa, ili nguvu hiyo iweze kuingia. Nguvu inatokana na jinsi utakavyokaa sana kwa Mungu. Sasa ubatizo wa tatu ni ubatizo wa moto, ambao tukisoma vizuri hapa kwa uwepesi sana kwenye kitabu cha Luka 12:50, kuna neno moja hapa ambalo Yesu amesema hapa, nataka ni mnukuu. Anasema hivi: lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Labda nirudishe kwako. Unafikiri hapa alikuwa anaongelea nini? Kwamba yeye ana ubatizo ambao anafaa abatizwe, naye ana dhiki kama nini mpaka utimizwe, na huku alikuwa ameshabatizwa. Huu ni ubatizo wa moto ambao ni mateso. Unajua mtu unapookoka, ndio maana mtumishi wa Mungu pia unapopitia mateso, yani ni mambo yanaendelea tu kutambulisha kwamba wewe ni wa nani. Ndio maana Yesu anasema eti ana dhiki ndani yake, lakini mpaka utimizwe, na ni kweli ulitimizwa. Kwa hiyo huo ni ubatizo wa tatu ambao ni ubatizo wa moto ama majaribu, wanaweza wakatumia lugha hiyo. Huo nao pia ni ubatizo mwingine. Lakini nne ni wingu, ambalo kwenye Wakorintho wa kwanza Paulo amesema hivi kwamba hatupendi mkose kujua kwamba baba zetu wote walikuwepo chini ya wingu, wakabatizwa wote wawe wa Musa. Kwa hiyo wa wingu ni ubatizo wa kufuata maelekezo sasa ya Mungu pale anapokuambia fanya hiki, fanya. Ndio maana Musa ndo alikuwa kiongozi wa ubatizo huo. Kwa hiyo hizo ndo aina nne za ubatizo ambaye yeyote ambaye umeokoka lazima upitie. Sasa unapokaa eneo moja kwamba wa maji tu ndo unaenda mbinguni, hapo Sijajua mnakuwa mnasomeana maandiko gani. Na kuna watu wengine wanaweza kama hii dini wanasemaga eti ya kubatizwa kwa nani kuliisha baada ya Yesu kuja. Baada ya Yesu kuja ubatizo wa maji ulikoma, maana ule ulikuwa ni ubatizo wa Yohana. Lakini ukisoma Biblia vizuri, ukisoma akina Filipo walibatiza watowashi kwenye maji. Kwa hiyo ubatizo wa maji haukukoma baada ya Yesu, uliendelea. Ndio maana mitume kuna watu wengi walibatizwa kwa maji. Kwa hiyo kule kwa Roho ilikuwa ni ile sasa kuwaweka pamoja ili wapokee sasa ule uwezo wa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Nadhani hapo kwa swala la ubatizo nitakuwa nimemalizia hapo.
Yeah. Yeah, na kama wapo pia ambao wanaweza wakawa na pendekezo zingine ambao wanautumia wenyewe.
Ndio.
Ulisema kanisa gani linatumia ubatizo huo?
Ni kanisa la Neno. Ni makanisa mengi sana wabatizo kwa maji.
Kama yapo makanisa hapo ambayo yanatumia huo ubatizo, mtakomenti hapo ili tupate uhakika wa maandiko na maneno pia yalipate kutujenga.
Ndio.
Kila watu na imani yao, lakini Mungu ni yule yule ambaye tunamtaja kwa herufi zile zile fupi, na nadhani haongezeki.
Ni mmoja.
Yeah, nadhani hilo lilikuwa swali la kuhusiana na ule ubatizo ambao ulipitia pale, uliongelea pale.
Niliongea. Ndio baba. Sawa.
Tukaja ukaishia pale ambako uliishia mahali ambako mchungaji, sijui mchungaji nani yule wa Tanzania,
Mwakipesile. Mwakipesile.
Mwakipesile.
Okay.
Samahani sana kidogo jina sijalizoea hilo, ndo kulisikia hapa hivi.
Sawa.
Ikawaje baada ya hapo?
So, baada ya hapo ilibidi tuanze kusimamiwa, na baada ya kusimamiwa tulianza pia kuhubiriwa injili ambazo mara kadhaa alikuwa anasema kwamba inawezekana kubadilika, lakini pia maneno ya usimkatie mtu tamaa kabla hajafa, hujajua kesho atakuja kuwa nani. Kwa hiyo hayo maneno yakawa yamenijenga sana, na kwenye yale maisha ambayo nilikuwa naishi nikasema kwa kweli ninadhani sasa ni wakati sasa wa kupiga hatua ya kuendelea mbele. Kwa hiyo nilivyozidi kuendelea, nikaendelea kwenda na ubiri na nikazidi kwenda ninabadilika zaidi na zaidi, na Mungu akazidi kuwa mwema sana. Lakini mpaka leo hii bado tunaendelea kufuatilia ibada kule kwenye mitandao hiyo. Mara nyingi siku hizi niko YouTube naendelea kufuatilia kabisa. Kwa hiyo mimi ambao niko hapa, unajua kuna watu wanao waga wanaweza kusema wewe ungefundishwa kwanza neno la Mungu. Sasa sijajua kufundishwa huko, lazima tuwekane wote kwenye benchi. Kwa sababu kufundishwa mimi nadhani ni ile kuelekezwa, unaelekezwa ufanye nini, hapa umekosea, hapa lazima ufanye hivi, na hayo ndo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunaendelea kujifundisha kule kwenye mtandao, na uwezo ukawa na walimu wengi, na ni kweli kuna wengine kaza wa kaza ambao tunafuatilia, lakini role model kabisa. Unajua kuna mchungaji ambaye alinibatiza, lakini kwa malezi tulitengana kidogo. Kwa malezi tulitengana, na baada ya malezi kuwa kama vile ni namna fulani, unajua kuna kila mtu anahitaji, kila mtu baada ya kubatizwa kuna mahali, kuna picha ambayo anakuwa yuko nayo sasa. Yaani anajua mimi nimetoka hapa natakiwa nifike pale. Na ikumbukwe kwamba kila mtu anaokolewa kwa uzito wake kutokana na jinsi Mungu mwenyewe alivyotaka kumtumia. Mimi njia ambayo mimi niliokolewa ni njia ngumu sana, kwa sababu ukiangalia, ukipita nyuma mara kadhaa nilikuwa nimeonywa. Kwa hiyo Mungu alitumia njia gumu zaidi. Lakini pia huwaga napenda sana kushauri vijana wenzangu, kwa sababu unajua kuna watu wanasemaga kama wewe uliokoka sina mimi nitaokoka tu. Lakini napenda kuambia watu kwamba mimi ambayo niliyapitia yale ya ajali na namna zile ambazo nilizipitia, sio wote ambao wanaingia kwenye matukio kama hayo na kutoka salama. Kwa sababu hiyo, usipendi kama neema bado ipo inakuita, ni vyema sana ukafanya maamuzi kuliko kungoja kupitia ambayo wengine tuliyapitia. Pengine labda uweze ukatoka salama huko. Kwa hiyo ila mimi najua ni kwamba Mungu hawezi akaruhusu mtu aondoke duniani kabla hajatimiza kile ambacho alimletea duniani. Mpaka leo hii kuna jambo ambalo najifunza ya kwamba kumbe kila mwanadamu aliletwa hapa kwa malengo fulani. Na unapoona mtu mpaka amekufa kabisa, amekufa amezikwa, kuna mambo kadha wa kadha. Jambo moja, alikosa kutekeleza ambacho aliambiwa kutekeleza. Mungu akaamua kuondoa mwenyewe. Lakini mbili, amemaliza kufanya ambacho alichotakiwa kufanya. Kwa hiyo hayo ndio yanakuwa mambo mawili makubwa. Sasa mimi najua mpaka leo naachwa duniani kwa sababu ukija kuangalia ambayo mengi nimeyapitia hapo, ilibidi nife tu yani, kwa sababu Biblia inasema kwamba nafsi itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo kama mpaka leo ninaishi, nikajua kwamba bado kuna kitu ambacho natakiwa kuishi, na ndio hii kazi ambayo mnaiona leo mpaka kwenye mitandao. Sasa kuna baadhi ya changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo haswa kwenye utumishi wa kwenye mitandao, na hapa ni kwa sababu ni kwenye TV, najua watu wengi labda waelewe kwamba mimi kama nishakwambia kwamba ninafuatilia ibada kwa njia ya mtandao. Ni matokeo. Kuna mchungaji alinibatiza, lakini kubatizwa tu kwenyewe hakuingizi wokovu hapo hapo, hamna. Yaani unajua kuna ile shauku unakuwa na, kwa sababu moja, wachungaji wa leo ni vitu vya ajabu sana. Zamani mtu akitaka kubatizwa alikuwa anajisikia yeye. Leo unashauriwa. Sasa hayo yanakuwa ni maamuzi ya mtu binafsi. Mfano unakuja kubatiza mtoto wa miaka 16. Wa miaka 16 hajajua lolote. Baadaye tena mbele atajichafua. Na ndio maana anatakiwa abatizwe mtu ambaye ana ufahamu. Ana ufahamu sasa, ndio maana afundishwe, aelekezwe, kwa sababu huyo akishabatizwa moja kwa moja anakuwa ameshaanza kujitangaza kwamba tayari yeye ameamua kumwacha na yote. Sasa umembatiza mtu akiwa mdogo, amefika miaka 18 hajaanza kuona bodi zinapita barabarani, ndio ameanza kuona. Unaona shida sasa inakuwa imetokea kutoka hapo. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nasema hivi kwamba tuliendelea kuishi maisha hayo na mpaka leo tunaendelea kupambana na kazi hiyo, na kwa sababu Mungu aliniacha kwa malengo fulani, ndo haya ambayo tunaendelea kuishi kwayo leo. Moja kati ya kitu ambacho ninaogopa sana kwenye maisha yangu ni kufanya kinyume na nilichoagizwa kufanya. Na hakuna kazi nyingine, naambiaga watu hivi, hakuna kazi nyingine yoyote iliyomfanya Yesu aje hapa duniani isipokuwa kuja kukosoa dunia. Kwa hiyo mwanadamu kabla hajakosa, hakukuwepo Yesu ambaye alikuja hapa duniani. Kwa hiyo kama tuko hapa duniani ni kwa sababu mimi nibadilike. Ndio maana alisema kwamba mimi sikuja kwa ajili ya wenye haki bali waovu, ili wafanye nini? Watubu ama wageuke. Kwa hiyo alikuja kwa mtu kama mimi, na mimi leo nahubiria mtu kama wewe, na mwingine kama wewe atahubiria mwingine. Malengo yetu ni ili wote tuweze kuacha dhambi. Kwa hiyo nimeokoka hapa na ninaendelea kufanya ambacho nilichoagizwa kufanya. Na nilikuwa najaribu kuongea kwamba kwa habari ya kuhubiri injili kwenye mitandao ama kuiposti sana. Nimesema mimi ni matokeo ya kusikiliza injili kwenye mtandao. Na kama mimi ni matokeo ya kusikiliza injili kwenye mtandao na nimebadilika jinsi nilivyobadilika hapa, kwa nini na mimi nisiweke nguvu ya kuwasaidia wengine pia kwa njia ya mtandao? Na mpaka hapa nina watoto wengi sijui zaidi ya 10 na ambao wamebadilika kwa ajili ya hizi huduma tangu nianze. Sasa mpaka hapa kuna mtu mwingine ametumwa na shetani anasema, msiku mnaposti posti sana nani mtandaoni sio mahali pa kutuma neno la Mungu. Najiuliza, nasema sasa mtandaoni ni sehemu ya kuposti nini? Ndio swali tu ya kujiuliza. Kwa sababu kila mtu anatumia mtandao kwa njia ambayo anahisi kwamba hii ndo ambayo labda inatakiwa kuwa hivyo. Kuna watu ambao wanatumia mitandao kuposti mambo ya ajabu. Kuna watu ambao wanatumia mitandao kwa kuibia watu. Siku za nyuma hapo kulikuwa mtu mmoja ambaye video yake waliishika yuko utupu, kwa hiyo wakawa wanamuomba pesa, anasema tutaposti, ukitania tutaposti. Kwa hiyo akawa anatoa pesa. Kwa kuna watu wanatumia hivyo kwa kuibia watu wengine, na mimi nikitumia kwa neno la Mungu dhambi ni gani? Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na tunaendelea kumshukuru Mungu hata kwa jitihada kama hizi za watangazaji. Kwa ufupi, historia yangu ilipita huko, nilikuwa muovu na niliingia kwenye dini nyingi. Sasa hivi nimeingia kwenye milango ya makanisa zaidi ya 8 ama 7. Nakumbuka niliingia Paraboli, niliingia Neno, niliingia United Methodist, nikaingia Philadelphia, nikaingia Free Methodist. Sasa hivi nipo Kaskazi. Nimeshasema Neno, sijui kama nimesema. Na kanisa la Neno. Kwa hiyo ni makanisa zaidi ya 6 na 7. Kwa hiyo ninajua mengi. Na hapo kote sika na kwamba eti niliingia mimi pamoja nilikuwa muovu, ila moja kati ya kitu ambacho Mungu amenisaidia sana ni kushika maandiko kichwani. Ndio maana nilikuwa ni mbishi sana wa kubishana na Waislamu pia. Lakini leo naanza kuona kama vile ni utoto. Kwa hiyo tumebadilika, na malengo ya Mungu kutubadilisha ni kwa sababu ya kuwaambia wengine kwamba uwezekano wa kubadilika upo. Kama mimi ambaye mfano nilikuwa ni sio mfano, mimi ambaye nilikuwa mzinzi, mimi ambaye nilikuwa najichua kuangalia video za ngono kwenye simu yangu, mimi ambaye nilikuwa na tabia nyingine nyingi, kiburi, kuvaa vibaya, ambayo ilikuwa ni 100% kufa na ni jehanamu. Nimebadilika, nimekuwa hivi. Na wewe inawezekana. Ndio maana nasema hivi kwamba Hatuja kukatia tamaa, ndio maana tunaendelea kuposti mahubiri kila itwapo leo. Malengo ni uweze kubadilika kama sisi wengine tulivyobadilika. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake. Baada ya kuamua kuokoka, anaendelea kutulinda sisi, afya inakuwa ya siku nyingi sana. Kwa kwenye wokovu, hizo ndo benefits zake. Nadhani kwa historia nimeweka kituo hapo.
Asante sana. Nina swali.
Ndio.
Nina swali ambalo inabidi utuweke sawa.
Sawa.
Nimekuwa nikisikia mara nyingi watu wakisema kwamba mbona unapondaponda kama dini za watu wengine na imani ya watu wengine kwa kile ambacho wanachokiamini na kile ambacho wanachokifanya kama hawapo sahihi kidogo. Especially linapotokea vipindi vya misiba, mtu amekufa, wanasema kwamba unaongelea kuhusu sana viongozi wa makanisa. Hii imekaaje vipi? Walikufanyia nini? Walikukwaza na jambo gani? Au wanakufurahisha kwa lipi? Ni kitu gani ambacho kinakufanya sana upate kuwa unawaongelea zaidi sana katika huduma yako hii ya uinjili?
Okay. Mimi nianze kwa kuzungumza kwamba ni mtu ambaye sijawahi kuwa na ubaya na mtu, hata kama nilikuwa na ubaya na mtu zamani kabla sijaokoka, lakini kumwekelea mtu ndani ya moyo hapana. Lakini ukiamua kujitenga na mimi, moja kwa moja najitenga na wewe. Turudi kwenye pointi ya kwa nini ninawasema wengine, kwa sababu hapo pointi hapo ni kuwasema wengine tu. Kwa nini kwenye huduma yangu ninasema wengine, ama ninasema watu, ama ninasema imani? Kwa sababu imani ni mtu ndo ametengeneza. Kwa kifupi, kwa nini nawasema watu? Moja, Biblia inasema kwamba wahubiriwe watu, haijasema zihubiriwe nyama.
Okay.
Na anayekosea ni mtu, sio nyama. Yaani haiwezi kaja kuwa eti mtu amekosea. Mfano mtu amezini, alafu niende nikaanza kuhubiri simba. Kama jinsi tulivyokuwa tunaangalia hii tiger hapa, nikakwambia tiger ina akili sana. Kwamba ndo nianze tu kuhubiria tiger kwamba tiger, acha kuwaumiza wenzako, nitahubiria mtu. Sasa kwa nini ninaponda makanisa mengine? Lakini ukweli ni kwamba sipondi makanisa, tunatengenezana. Unajua kuambiana makosa ni njia mojawapo ya ubinadamu. Yaani mimi si mwanadamu mnafiki. Nikikuona unafanya kizuri napongeza, na nikikuona unafanya kibaya na kurarua. Lakini mara nyingi waga si mraruaji tu, waga napigia mtu simu. Kuna watu ambao sasa akiona unamtafuta kwenye simu anakuona we ni wa chini sana, yani wa hovyo sana. Mfano kama kuna vijana wenu waimbaji, sitataja hata mmoja nisije nikawapandisha samani. Vijana wengi wa gospel hapa tumewashauri hawaeleweki. Yaani ukimshauri anakuambia unamsikilia wivu kwenye huduma yake. Sababu moja inayosababisha mimi, haswa mimi, nikemee vitu wazi kabisa ni moja, kwa sababu hawa watu wanapokosea hawakosei kwa siri, wanakosea wazi. Kwa wanapokosea wazi, wanaharibu, wanajeruhi akili za watu wazi. Kwa sababu hiyo inabidi watengenezwe wazi. Na mfano kwenye misiba, sijui, lakini wewe aliyekuambia taarifa hiyo sijui. Lakini mimi nakuwa nazungumza sana makanisa kwa sababu tunakuja kuangalia matokeo ya kinachoendelea akifanani na wokovu wenyewe. Unakuta mtu mchungaji una waumini wengi, mfano waumini 20, 30 wangapi? Okay. Kwa mujibu wa Biblia hii, Biblia tukisoma vizuri, watu walikosoana sana, na kama nilivyosema kwamba kukosoana ni njia mojawapo ya ubinadamu. Na kukosoana tu sio lazima umwambie mtu kwenye mtandao ama wazi, hapana. Tumetumia njia nyingi za ajabu, mfano kama Pascal Cassian, mtumishi Pascal Cassian wa Tanzania. Kuna wakati aliposti wimbo mmoja, walikuwa wamevaa vibaya. Mimi nilimwandikia message, nikamwambia ndugu, wimbo wako, alikuwa anavaa nguo fulani nyeupe kama miezi mingapi, kama mitano minne imepita. Nikamwambia ndugu, wimbo hauko sawa. Aliutoa kiroho safi. Na umeshanisikia nimemsema? Jibu nakata. Kwa nini? Alikubali kirahisi kabisa. Sasa wapo watu kama akina Masanja. Sawa? Unamwandikia message, anaitizama, ana muda. Ana muda kabisa. Sasa na mtu huyo anaendelea kufanya huduma. Unachokiona wewe anapotosha watu ama anafanya vitu ambavyo sio sahihi. Wewe utafanya nini? Mimi nadhani Biblia ndio imetubebea kila kitu. Na kama Biblia inatubebea kila kitu, kwenye Biblia walikosoana. Ukija kuangalia kwenye Galatia pale 2:14 pale, Paulo Ameweza kumrarua Kefa. Lakini achana na hiyo, tusome huyu Timotheo hapa 5:20 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 5:20 anasema, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote ili wengine waogope. Kwa hiyo amesema hapa sio tu watendao dhambi, wadumuo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa endelevu, na huku labda umetumia njia nyingine mbili tatu za kumshauri imeshindikana, ufanye nini sasa? Na wakati unajua tunapohubiri hata kwenye misiba, huu ni mfano tu. Tunahubiri kwenye misiba sio kwa sababu maiti ifufuke. Tunahubiri kwenye msiba kwa sababu wale waliopo pale wasikie neno na wafanye hatua. Pia tunakemea mtumishi wa Mungu kama mfano akina Joe David, ni watumishi wakubwa ambao tayari majina yao yamekuwa. Unapowasema wale, si kana kwamba watabadilika, ila tunao walenga ni watu. Mimi nakumbuka mara kadhaa niliwahi ngoja niache kutaja majina ya watu kwenye nani, lakini kuna watumishi fulani ambao niliwahi kuzungumzia. Baadaye kuna watu zaidi ya ngapi? Nakumbuka mara ya kwanza walikuja zaidi ya watatu. Sema ni kweli nilielewa, kwa hiki ulichokiongea nilielewa, ni kweli tulikuwa tumepotea. Akatoka. Nimemsaidia huyo kwa kumpiga mwalimu wake. Kwa kuna wakati mwalimu lazima apigwe ili hawa wengine huku wapone, kwa sababu wewe uweze ukajua madhaifu ya mchungaji wako usipoambiwa. Kwanza ndo unampenda. Unampenda, sasa lazima atokee mtu ambaye atakayeonyesha madhaifu. Na mimi si nimeishi, mimi na wamenichunga wachungaji mpaka leo tuko nao, kwa hiyo tunajua hapa unakosea, hapa unakosea. Ukimshauri mara kadhaa hataki kusikia, nini kingine kitatokea. Sasa tunataka tuwaponye watu. Ndio maana mara kadhaa waga pia tunawaongea watu, lakini tunawaongea watu kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya ubinadamu. Ni sehemu ya ubinadamu. Yaani kuongea mtu si kana kwamba tunamchukia mtu, hapana. Kuongea mtu ni kutaka mpangane ili muende sawa. Sasa shida inatokea ni pale hasa watu wanapokuwa wabishi, mtu anaposema anaambiana unasikilia wivu ama unasema sema watu, wewe jiulize, kwani huko kwenye Injili wamehubiri nyama? Umesikia eti nyama, simba acheni dhambi, panya acheni dhambi, acheni kuiba dagaa kwenye nyumba? Wamesema hivyo? Sio wamesema watu. Mtu alipokosea walikuja kumwambia mtu. Kwa hiyo kama mtu ndo anakosea, sisi tunamwambia mtu. Mimi ndo hicho najua mimi. Sasa mimi mwenyewe hapa niliambiwa, mimi mwenyewe hapa nilishauriwa. Au kunishauria kwa mafumbo. Na kingine ambacho kinaharibu huduma, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunakosa kunyooka na baadhi ya mambo. Yaani unaweza ukaniona mimi nakosea, alafu ukajifanya kama vile kufarse farse. Unasikia, unajua hapa kuna watu ambao hawafanyi vitu vizuri. Muongee huyo mtu hafanyi kitu kizuri gani, ili wengine wakijua huyo amesemwa hapa wataogopa. Mfano, nina kundi ambalo mimi mwenyewe ndo naliongoza, kundi la Mashujaa wa Injili. Pale kuna kijana mmoja ambaye alijaribu kuandika message ya kutongoza binti pale. Na hicho ni kitu ambacho mimi nimekataa. Nimesema hapo ukitaka kutongoza fuata utaratibu mzuri, sio vya ovyo ovyo hivi, alafu tuwe na kundi la wauni. Sasa yule kijana nilimwamkia mbele ya wote pale kwa sababu alifanya ujinga. Sasa hiyo tunawatengeneza wengine, tunawaseti wengine. Mpaka leo ananyooka yuko sawa. Kwa hiyo tunawaseti wengine kwa njia ya kuwabomoa wengine. Sasa Paulo akasema hivi kwamba hasira iliyo ya jinsi ya Mungu inaleta, yani inasababisha mtu atubu. Lakini ukiona mtu anapata hasira, anaamua kuamua vya ajabu ajabu, jua huyo ana maslahi yake. Na ikumbukwe, utumishi wa leo wote sio utumishi. Kuna watu ambao wanaingia kwenye utumishi juu apate pesa, afanye vitu kadha kadha. Ndio maana wengi unakuta wanapambana viewers zipande, mpaka wameamua kuvaa nguo za ajabu ajabu. Tunajua vya uchi uchi ndio vina wateja wengi. Kwa wanaamua kuingiza mavazi kama hayo kwenye gospel ili watizamwe na watu wengi. Sasa sisi wengine tunapoona vile, ni kweli wanatumia jina la Mungu, lakini wanaaibisha jina la Mungu. Sasa lazima sisi tuongee. Sasa ukiongea wanakuambia tunawapiga vita. Pitia tu kwenye nyimbo nyingi za Injili utakuta ni wachache sana ndio ambao ni kama wamesimama kwenye ile kweli. Ni kweli, unajua kipawa kimo, vipawa vimo, yani hata shetani anavyo. Si ndio maana wananena mpaka kwa lugha. Sasa vipawa vimo, lakini kile kipawa kinatakiwa kifuatane hasa na matendo ya nani ya Roho, ambao ukienda pale kwenye Galatia pale utakuta yako pale. Vitu vyote viwe pale, hayo matunda yote yao yako pale. Sasa sisi leo ni huduma tu, kisa unakuwa mwinjilisti ulimwengu, kwa hiyo wewe umeshajiona uko sahihi. Kwenye huduma hizi tuna makosa, na ukiona, ndio maana waga naruhusu watu, ukiona kosa kwangu niambie, ila kosa langu lenyewe litatuliwa kwa mujibu wa Biblia. Kama vile mfano watu wengine wanakujaga wanasema kwa nasema sema wengine. Wananiambia hilo ni kosa. Nauliza kwa mujibu wa nini? Ah, kwenye Biblia. Kwenye Biblia. Unajiuliza, kwenye Biblia gani unasoma wewe? Yesu mwenyewe alifika, alianza kupambana na Mafarisayo. Hawakuwa watu wale? Wale walikuwa watu. Okay, Paulo, hebu ngoja nimsome hapa kidogo. Kwenye Galatia ngapi? 2:14 hapa. Ngoja nimsome kidogo tuthibitishe haya mambo hata kwa maandiko kidogo.
Sababu ni mambo ambayo yanaumiza sana. Waraka kwa Wagalatia, Filipo, Efeso, Galatia. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, sura yake ni ya 2 mstari wa 14. Anasema hivi: walakini nilipoona ya kuwa njia yao, uelewe vizuri ndugu mtangazaji, njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele ya wote. Unasikia, Kefa ndo Petro huyu, jiwe, kwamba juu yako nitalijenga nini kanisa. Anamwambia mbele ya wote, anamwambia nini sasa? Ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi ya mataifa. Sikia hizi lugha hizi, mbele ya wote. Sawa, unafuata desturi ya mataifa wala si ya Wayahudi. Kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Sasa huyu ni Paulo ambaye aliokoka baada ya Yesu hata kwenda. Anakuja kuokoka, huyu ni wa nyuma ya Petro huyu. Tena ni mtoto kwa Petro. Anamkemea Petro, alafu tena mbele ya watu wote. Anasema, yaani Biblia inasema kwamba alipoona kwamba njia zao haziendi sawa sawa na kweli ya Injili, alimkemea. Kwa hiyo hii ni Biblia. Hii ndio sisi tunaisoma hii. Hii hapa ndio sisi ambayo tunaisoma hii. Sasa sijajua hiyo Biblia ambao wanaisoma ya, kwa sababu unajua kitu ambacho wanaita hekima leo wanakitafsiri vibaya. Kwa mujibu wa Biblia hii na hata pia mujibu wa baadhi ya website kadha wa kadha, hekima ni kuongea jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao kwa wakati sahihi. Hiyo ndio hekima. Ila leo kinachoitwa hekima ni nikuone wewe umezini pale nikuache, eti hiyo ndio hekima. Yaani ninyamaze mimi. Hiyo sio hekima, huo ni unafiki fulu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo kwa ufupi kwa nini tunaongea watu, ni kwa sababu watu ndo wanakosea, na tunapoongea watu hatuwachukii watu, tunachukia tendo mbaya linalotendwa na watu. Na malengo yetu makubwa ni waache. Wakiacha, siwezi nikamzungumza, nimeshakupa mfano wa Pascal Cassian. Yeah, kwa hiyo ni mambo yako hivyo tu. Kwa hiyo tunapoongea watu tunataka watu wabadilike, that's it.
Okay.
Ndio.
Lakini pia watu wanasema kwamba mbona Evangelist unazungumza kwa hasira na jazba, unakasirikia nani, unafokea nani kwenye mitandao yetu ya kijamii? Ni kitu gani ambacho kinakufanya uongee na jazba alafu watu waone ni hasira fulani hivi, kama unamchukia mtu, ina maana kama unataka kumpiga nyundo na abadilike pale pale. Ni kitu gani haswa haswa?
Kwanza hivyo ndo kujua kama waga naongea kwa hasira. Kwa hiyo ni kidogo limenistua. Ila labda tu niseme kila mtu ana sauti yake. Unajua kuna wakati ukiwa unashiba sana, kwa hiyo lazima energy iwe nyingi. Lakini turudi kwenye point ni kwamba unajua ile ni kazi.
Yes.
Na kama ile ni kazi, kuna wakati unaweza ukawa umepanda, mi waga najisikia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mtu hata kuja kuniambia mimi wakati mwenyewe waga najisikia. Mimi mwenyewe waga najisikia, na ni kweli kuna baadhi ya point unakuta wanazungumza kwa ukali. Kama nimeshakwambia hivi. Mfano una mzazi wako. Huyo mzazi wako ameshakwambia bwana, sitaki siku moja utumie kalamu yangu. Hii kalamu inakaribia kuisha, unaendelea kuitumia. Unategemea mzazi wako akwambie kwa sauti gani?
Sijajua, nadhani ni kutegemea na mzazi.
Amekwambia zaidi ya mara mbili, niseme kwa mfano. Amekwambia zaidi ya mara mbili, alafu hataki kusikia kabisa na ufanani kusikia. Anakwambia kwa sauti gani? Ama tuseme wewe ndo mzazi. Wewe ndo mzazi, yani achana na mzazi wako. Wewe ndo mzazi. Una mtoto wako ambaye unamwambia usichukui gari langu hapo nje. Anachukua mara ya kwanza, anarudisha. Mara ya pili unamkataza, anachukua. Mara ya tatu akirudi unamwambia nini?
Nadhani mimi kama mzazi nanunua lingine, namwachia lile lenyewe kwa sababu kalipenda labda.
Wewe kama mzazi. Kalipenda labda. Hakuna uwezekano wa kununua lingine kabisa. Unafanya nini?
Basi si tunalichangia tu ikiwa amejikidhi katika vigezo, ikiwa ni miaka imetimia kuendesha, anavyo vitambulisho vyote ambavyo vinamruhusu yeye anaweza akaendesha gari, basi tunaweza tukachangia. Lakini kama mimi kama hajafikisha miaka ya kusema kwamba aendeshe gari, hana vitambulisho, basi simruhusu aitumie hiyo.
Sasa kama mfano ni kitu ambacho napiga marufuku kwako kwamba hiki usiguse, na anagusa mara nyingi, yani umepiga marufuku kabisa kwa maslahi yako mwenyewe na anaendelea kukifanya kinyume na ulivyoagiza, wewe unafanya nini?
Sijui sasa, labda Ambao wameshazaa wajibu, kwa sababu na mimi pia ni kijana na siwezi nikajibu kama baba. Sijawa na experience ya malezi.
Najua watajibu, lakini ukweli ni kwamba
Wajibu labda hapo kwenye comment hapo, ikiwa kuna baadhi ya watu wenye hekima ya roho ya kuweza kulijibu hilo kwa wale ambao wana wazazi, I mean wana watoto.
pointi ni kwamba unajua hata Mungu mwenyewe, Mungu Yesu, kuna maeneo mengi aliongea kwa ukali. Unafikiriaje andiko la Paulo kwa Galatia akasema enyi Wagalatia hamna akili? Ukilitoa kwenye Biblia unaliongea kwa sauti inasikikaje? Yaani tulichomoe hapa tu kwenye, yani ulichomoe tu alafu wewe ndio uwe Paulo, alafu uambie Wagalatia hamna akili. Utawaambia kwa sauti gani?
Nadhani ni tusi.
Yes. Sasa mimi nadhani hapo walikuwa na ukali sana. Sasa turudi kwa Mungu mwenyewe kwenye Mwanzo 6. Mwanadamu anakosea 6:3 pale. Anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kwa kuwa naye ni mnyama, kisha anapiga pinisio. Miaka yake itakuwa miaka 120, anaishi hapo. Unaonaje hiyo lugha? Lakini kinachomfanya Mungu awe na jazba ni nini? Huyu mtu amemwambia, amemshauri mara nyingi haikuwezekana. Sasa twende kwenye maandiko, Methali. Sababu mimi hakuna ambacho tunafanya ambalo liko kinyume na Biblia. Tunatembea huko. Methali ngapi ile? 17 ya ngapi ile? Sijui 17 na 11 hivi. Kuna kakitu fulani hapa nataka tu nikachukue hapa kanisaidie. Anasema hivi, mtu muovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Kwa hiyo mtu muovu aona na sauti ambayo atakamwambia mtu mbaya, eti umwambie kwa upole ndo atakuja kukuelewa, ama kwa ukali ndo atakuja kuelewa. Kwa hiyo tunatumia njia yote ambayo Mungu anataka itumiwe. Ndio maana kuna watu tunawakemea kwa taratibu na wengine tunawakemea kwa ukali. Ila mara nyingi ninaokemeaga kwa ukali inakuwaga ni baada ya kuongea nao vinashindikana.
Okay.
Yeah. Ila ukali wenyewe unakuwa sio ukali sana kivile, kwa sababu kwenye Biblia unafikiriaje Yesu pia kumwaga vitu vya watu kwenye hekalu? Kinyume.
Wametenda jambo ambalo ni kinyume.
Alafu yeye naye jazba imemwaka. Yaani Biblia inasema, sikia, Yesu hakuongea nao. Alifanya kufika hivi. Mnafanya nyumba ya baba yangu kuwa hivi. Hakuongea nao, akaanza kutupa, atupa kule, hakufanya dhambi. Aya. Nadhani ni hapo. Kwa sababu kweli, kwa sababu nyie sasa mnachoita kwamba ubaya ni kile kuongea jambo ambalo litawakwaza wengine. Yaani jana nilikuwa na mada na mtu mmoja nafanana naye hii, ananiuliza, unaonaje sasa ukiwa naongea kwa upole? Kana muuliza upole ndo nini? Kimya. Sema mtu wa Mungu, wengi wanaongea kwa upole, lakini matokeo ya upole ni haya ambayo unayaona leo kwenye makanisa. Yaani hayo ndo matokeo kabisa ya upole. Kwa hiyo fika mahali unajua watoto pia wakijua baba nyumbani ni mkali, waga kuna vitu wanaogopa kufanya. Naona mimi mpaka kesho kwenye familia yangu tu, familia yangu ndugu zangu hawapo hapa. Na wako kwa mamangu kule. Uwaga kuna vitu wanaogopa kufanya kwa sababu wanajua niko hapo. Mwaka jana waliua babangu mdogo. Unajua hii lugha sio nzuri kuitumia kwa Mkristo, lakini kama watu waliua si utasema tu waliua. Ndio maana hata kwenye Matendo ya Mitume 12 pale wanasema Herode alimuua mwanafunzi fulani pale. Kwa hiyo kuna Herode alimuua Yakobo. Yakobo alipokufa walibaki wanasema. Kwa hiyo wakamuua baba mdogo. Niliongea kwenye grupu la familia. Kuko wazee pale. Ambia hiki mmefanya ni ujinga. Nikawa nafafanua pale. Wakainuka wazee, nyamaza. Akasema sinyamazi kwa upumbavu kama huu, huu ni ujinga. Sasa hiyo ndo kazi yangu mimi. Kuna kitu kimeharibika, unajua kuna mahali unafika mahali unafoka baada ya kuona ili jambo linakwenda kuleta hatari pale. Ndio maana huwezi kumwambia na mtu ambaye anataka kugonga, yani kuna dereva ambaye yuko kwenye gari anarudi kwa nyuma alafu anataka kugonga mtoto, alafu mwambie acha, acha, lazima utapiga ile gari. Sema we unataka ugonge huku. Kwa hiyo sasa ndio hicho ambacho sisi na wenyewe tunafanya. Nasema kuna vitu tunataka kuharibu huku, sasa huyu tukienda naye taratibu ataharibu. Kwa hiyo ngoja tutumie ukali wa aina yoyote ili labda azuie. Na ni kweli kuna vijana wengi wamejipanga baada ya kuambia unakuta kina Gafrey hawa.
Hapo ikawaje?
Baada ya hapo ilibidi watulie kwa sababu ni swala ambalo unajua ukiwa umesimama kwa haki, haki haitambuliki kuwa haki kwa sababu umeongea mara moja. Ndo maana mara kadhaa pia uwaga unakuta kuna mtu namnyokea zaidi ya siku tatu. Jana alimposti huyu tena anamposti huyu tena. Unajua jambo kwa kutaka kujulikana kwamba kweli hili liko hivi, lazima wakati mwingine lichukue muda. Ndio maana utakuja tu kueleweka eti kwa sababu tu si unajua kuna mchezo wa bahati pia umebahatisha, lakini kwa kutaka kweli uhakikishe kwamba unajua unachokifanya. Na sasa ule ubishi kwenye kundi kule uliendelea siku tatu. Wazee wanajibu. Baada ya hapo ilibidi watulie, tutakaa chini tuyaongelee. Nikasema hamna hata tushakaa chini, ninachoomba ni muache.
Mpaka leo tumekaa tumetulia. Hakuna mwingine ambaye ameshafariki. Na huyo ndugu alifia nini sasa? Alikuwa amepewa ujenzi. Kakaangu mkubwa na anajenga nyumbani. Kwa hiyo sasa yeye ndo yani alikuwa anapewa usimamizi wa asimamie vitu. Lakini sababu ya mimi kusema ilikuwa nini? Sababu ya mimi kuamua kukemea hilo swala sio kwa sababu ya ambaye alikufa. Nilijua mwingine akipewa atakufa. Kwa sasa najaribu sasa kuprevent kusema kwa kweli huyu ameshakufa, lakini huyu mwingine kwa kumzuia huyu mwingine asikufe, hebu ngoja niongee haya maneno. Na hapa tunaongea wazi kwa sababu pia hata kwenye familia zingine unajua kuna watu ambao wanaogopa mpaka kujenga Afrika kwa sababu wanajua huyu atakayepewa usimamizi maisha yake hayapo. Kwa sababu unajua uchawi wa Kiafrika ni ungoni tu hivyo, hawapendi mwingine apige hatua mbele. Kwa hiyo niliposhughulikia hayo mambo, kuna wazee walinifuata sasa private, unachokiongea ni kweli, lakini kule ni kwenye kundi utaleta mtafaruki. Nikamwambia nyie mlipeleka mada kwenye kundi, na ikumbukwe yule ni mtu wa familia na hili ni kundi la familia, kwa hiyo hayapo nje. Kwa kweli walinielewa sana, wakapongeza wakupongeza, wazee wengine wakachukia. Nikasema pamoja mmechukia, nataka mchukie, ila hili tena lisiendelee. Kwa mpaka leo wako vizuri, tunaendelea vizuri, tunaendelea kumcha Bwana.
Amena sana.
Yeah.
Amepitia mengi na bado sidhani kama ndo yamestop. Bado yameendelea, lakini katika changamoto zote hizo uliwahi kumwibia mtu, kudhulumu mtu, kutapeli mtu katika haya yote kwa maisha ya nyuma pale?
Ndio. Kwa maisha ya nyuma kwa kweli mimi naweza nikasema kwa swala la kudhulumu hapana. Kama nilivyokuambia, nilijishughulisha na kazi zangu mwenyewe. Nilikuwa nikifyatua tafari, nilikuwa nikijenga nyumba, mpaka kuna mtu fulani nilikuwa kuongea naye siku za nyuma hapo akasema hivi mafiga ambayo natujengea bado ipo ila imeshaenda upande. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu, ukinipa 2000 na rizika nayo ya kwangu. Yaani nilikuwa najishughulisha kwa muda wa kwenda natapeliana huo sikuwa nao. Lakini hapa Marekani ndo mabinti walipata shida. Hapa Marekani si unajua mabinti na wenyewe pia kwa kutaka kujipendekeza. Na kuna wabraza wengine wananisikia wanaelewa sana hapa. Wanaelewa, wabraza wengine wanaelewa sana. Kwa hiyo unakuta binti sasa kwa kutaka ameshakuona kwamba ni kama ka superstar fulani. Kwa hiyo anajua unaongea na wengine. Sasa kwa kutaka sasa aweke upendo wa ziada, kwa hiyo lazima ajiongeze kidogo. Kwa sasa walipokuwa wanajiongeza ongeza wakajiongeza mpaka wakajiongeza. Kwa hiyo sasa wakawa wanatuma na vya kutuma, vipesa na vingine. Kwa hiyo mradi hapo ulikuwa tu ni kujaribu kurudisha kwa wale ambao walikubali. Lakini wengi walikataa, wanasema si vilikuwa tu kwenye upendo vimeishia hapo. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini kutapeli mtu labda niseme huko ndo kutapeli, lakini sikuwa naomba, walikuwa wanaleta wenyewe.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Imekuwa historia ndefu, sio sana kivile, lakini imekuwa ndefu kwa sababu vifaa vyetu vimetusumbua sumbua kidogo hapo.
Ndio.
Kulingana na huduma tunayoifanya tunaiweka kwenye high quality, alafu kamera inabana moto kwa dakika chache chache sana. Bado kazi tunayo ya kununua vifaa vingine, tunahitaji hata tuwe na kamera mbili tatu ziko hapo kwa ajili ya kazi full mataha, ili hata usiku wa manane kazi inaenda. Kwa hiyo support yako ni jambo la muhimu mno.
Sawa. Ndio.
Kushare kwako vipindi vyetu ni jambo la muhimu mno.
Sana, ndio.
Komenti zako ni jambo la muhimu mno.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza vipindi vyetu mara nyingi, fanya hatua ya kushare na ndugu na jamaa na marafiki, ili ifike hatua tuwe na vifaa, lakini pia hata tunahitaji ofisi, na hiyo yote ni support yako wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye unatupenda sana na tunakupenda sana. Nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeutoa kwa ajili ya kutupa historia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mimi mtangazaji nipo, japo ni timu ya mtu mmoja, lakini nasimama kwa zamu yangu kufanya lile ambalo Mungu ameniambia nilitende.
Asante sana. Ndio.
Na kama kuna jambo lingine lolote ambalo unataka kulitoa kwa jamii, mimi nipo pale, tuwasiliane. Namba zako za simu nitaziweka pale kwa wale ambao watahitaji kuwasiliana na wewe, lakini pia na za kwangu zitakuwepo hapo kwenye screen.
Ndio.
Waambie neno la mwisho watazamaji na wasikilizaji wa Share TV, lakini pia na wote wale ambao wanakufuatilia wewe kwa upande wako. Sijui una YouTube channel, platform zote unaweza ukazitaja hapo ili wapate kukusogelea pia hata na wewe.
Okay, kwanza nikushukuru tena ndugu mtangazaji, nimeshukuru kwa ajili ya Safari ambayo umeipanga na mpaka umekuja hapa. Jambo la kwanza kabisa, kazi kama hizi ni kazi za kusapoti. Yaani unaweza ukasapoti kwa chochote, kwa labda kugawa linki hii, labda kujaribu kusubscribe na pia hata kusapoti hata kwenye michango. Ameshasema kwa habari ya kamera na ni kweli imeshatuzimia zaidi ya mara nyingi. Kwa hiyo vifaa vinahitaji viongezeke ili kazi kama hizi ziendelee. Hizi ni kazi nzuri ambazo zinaweza zikaleta faida kwenye jamii. Mimi nina chaneli mbili. Nina chaneli ya kwanza ni jina langu Ulimwengu Milenga, na chaneli yangu ya pili inaitwa Injili Isiyogoshewa. Kwa hiyo Injili Isiyogoshewa ndo bado kuna subscribers ndogo sana, ni kama 500 na kitu hivi. Lakini hiyo ya pili ndo kama tumeendelea kidogo, kuna kama 2000 hivi. Kwa hiyo bado tunahitaji pia watu mwende pale. Mimi waga sihitaji subscribers. Mimi nahitaji mtu uje usikilize neno. Kama hauta subscribe ni wewe mwenyewe. Ila njoo tu usikilize neno, kikubwa moyo wako upone. Mimi hiyo tu ndo moja kati ya kitu ambacho ninahisi kwamba ni chema sana. Kwa hiyo nimemshukuru sana na nikushukuru sana tena mtazamaji pamoja na ndugu mtangazaji. Tunajua kwamba kwa haya yote ambayo tuliweza kuzungumza hapa, kuna uwezo, unawezekana ukapiga hatua. Moja kati ya malengo makubwa ya kutoa historia kwa ufupi kama jinsi tulivyotoa, unajua ni mengi tukiamua kuyazungumza yote. Hata ya Yesu mwenyewe alisema kwamba eti yote yakizungumzwa vitabu havitatosha. Kwa hiyo tukiongea yote tuseme eti nilikuwa nafanya nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa, basi unakuta inakuwa ni story ndefu zaidi hata ya masaa 10. Kwa unakuta tunaongea kwa uchache, tunachukua ile mamokle wanasemaga wa farasa ili na wewe labda ujifunze. Lakini ninachotaka kuongea ni kwamba maisha ya aina yoyote ambayo unayaishi, jambo ambalo nataka nikwambie kwamba uwezekano wa kubadilika hupo. Kwa sababu kama mimi nimeweza kubadilika, kama mimi nimeweza kupiga hatua, inakuwaje kwako ishindikane? Na tumekuja hapa Marekani, hapa Marekani na hata wanaotutizama Afrika. Nianzie kwanza kwa waliopo hapa Marekani. Marekani hapa, hii ni nchi mbaya. Usipokaa ndani ya Mungu, maisha yako unayaweka kwenye hatari sana. Hata kama hakuna mazishi ambayo yanakosa wazikaji, lakini kuzikwa na kanisa haina maana kwamba ndo unaenda mbinguni. Lakini natakiwa tutengeneze maisha yetu, tuishi maisha masafi ambayo wewe mwenyewe utakuwa unajishuhudia, kwa sababu Biblia inasema kwamba roho zetu zinashuhudia pamoja na roho ya Mungu, ama roho ya Mungu inashuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo wewe hapo una uhakika kwamba utakwenda wapi baada ya kufa. Roho yako inakushuhudia, wewe mwenyewe ndani yako unajua. Sasa uwe na uhakika utakwenda wapi, na utajuaje? Matendo yako. Uwezekano wa kubadilika hupo. Maisha ya dhambi ni kweli, ni maisha mazuri, ni maisha matamu, lakini ni maisha ambayo yamebeba maumivu mbeleni. Mimi bila dhambi nisingelikuwa na mkono huu. Nishakwambia nilikuwa natoka kuzini, ndio maana nikapata ajali. Kwa kifupi, nisingelienda kuzini, mkono wangu usingelikuwa na kasoro hivi. Kwa hiyo maisha, usisubiri mpaka dhambi kuletea matokeo. Usisubiri mpaka dhambi kuache na alama ndio uamue kuacha. Wakati mwingine kama tunavyokuambia haya tu, fanya hatua ya maisha yako. Maisha ni ya kwako mwenyewe. Ukiacha dhambi ni kwa faida yako mwenyewe, na ukiendelea kuifanya ni kwa athara yako na kwa watu wengine. Usije kuwa kama Akani. Akani anafanya dhambi, Israeli wote wanapigwa. Kwa hiyo unakuja kuangalia wakati mwingine inatakiwa ujifunge kwa kufanya baadhi ya mambo, sio tu kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili pia ya watoto wako. Mimi nakumbuka nilipokuwa na madhambi, mpaka mama yangu alikuwa wa kila wiki hospitalini. Ila sasa hivi ukienda, ndugu mtangazaji, pale nyumbani umuulize hivi ni miaka ngapi hauendi? Kwa hiyo unakuja kuangalia sababu kubwa ilikuwa ni ule moyo kuumia. Mtoto wangu yuko hivi, mtoto wangu yuko hivi. Kwa hiyo inafika mahali roho ikiumia, kwa sababu nguvu ya mwanadamu imekaa kwenye akili. Kwa hiyo anaanza kuumwa kila wakati. Ila hivi tangu ni ume alikuwa anavimba miguu. Kuta mguu unavimba, unajua pressure mara nyingi ikiwa sana inavimbisha mpaka miguu. Leo hii anakuwa na miaka si mitatu ni mingapi. Namsaidia kwa kuwaombea wote, lakini pia kusimpi stress, kwa sababu haina faida huku unamwombea mtu alafu huku unamuumiza. Inakuwa kama vile ni madhara tu mbele. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa tuokoke kwa sababu ya ndugu zetu. Usije kuwa sababu ya familia yako kuumia. Unakuta unafungwa jela wewe, vijana wengi wanaolewalewa, unafungwa gerezani, wanaotoa pesa na mifukoni mwao ni familia. Unakuta ni fedha ambayo ingesaidia wengine, lakini inatoka kwa sababu ya upuuzi wako wa ajabu ajabu. Kwa hiyo wakati mwingine tujaribu tu kuokoka, sio kwa sababu tu twende mbinguni, ni kwa sababu pia tuwasaidie ndugu tunaoishi nao. Mimi sina mengi, naitwa Ulimwengu na ameshasema hapa mtangazaji, namba yangu ya simu ni alama ya kujumlisha 757 907 5551, na Facebook yangu pia ni Ulimwengu Milenga hivyo hivyo.
Kuna na grupu ambalo mimi mwenyewe ndo admin pale, linaitwa kwa jina la Injili Isiyogoshewa pia. Kwa hiyo hayo yote ni sehemu ambazo najaribu pia kupanua wigo ili Injili iweze kuwafikia watu wengi. Na ni kweli Mungu ametupa neema sasa hivi watu wengi sana wanasikiliza, lakini hiyo sio moja kati ya fahari yangu. Fahari yangu ni wale watu 15 ambao tayari wameshabadilika na hizi Injili. Hiyo tu ndio heshima yangu.